Unapotafakari hayo yote, shida ulio nayo, matatizo ulio nayo, si kitu mbele zake Mungu wa mwanzilishi. Ni wewe tu kuwe na shukurani ndani ya moyo wako, maana ni neema yake na fadhili zake zinazotutunza kila siku na kila wakati. Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana. Yeye ni mfalme wa wafalme, mshauri wa ajabu, kimbilio maishani. Kweli nitainua,
Tainua macho yangu,
nitazame milimani,
nitazame milimani,
kweli msaada wangu,
msaada wangu watoka wapi?
Kweli najua,
Ninajua ni kwake Bwana.
Kweli nitainua,
Tainua macho yangu,
kweli nitazame milimani,
nitazame milimani,
Oh, msaada wangu,
msaada wangu watoka wapi?
Oh, kweli najua,
Ninajua ni kwake Bwana.
Oh, kweli najua,
Ninajua ni kwake Bwana.
Kweli najua,
Ninajua ni kwake Bwana.
Oh, kweli najua,
Ninajua ni kwake Bwana.
Kweli najua,
Ninajua ni kwake Bwana.
Oh, kweli najua,
Ninajua ni kwake Bwana.
Kweli, kweli najua,
Ninajua ni kwake Bwana.
Oh, kweli najua,
Ninajua ni kwake Bwana.
Kweli, kweli, kweli najua,
Ninajua ni kwake Bwana.
Kweli, kweli najua,
Ninajua ni kwake Bwana.
Kweli msaada wangu najua,
Ninajua ni kwake Bwana.
Tuimbe, kweli najua,
Ninajua ni kwake Bwana.
Kweli, kweli najua,
Ninajua ni kwake Bwana.
Kweli, kweli najua,
Ninajua ni kwake Bwana.
Haleluya. Kweli msaada wetu uko katika Bwana. Shida zetu zote.
Imani ya miujiza na uvivio yasonga mbele, hatuwezi kurudi nyuma wala hata kukata tamaa, bali sote kwa nia moja tutazidi kusonga mbele. Imani ya miujiza na uvivio yasonga mbele, hatuwezi kurudi nyuma wala hata kukata tamaa, bali sote kwa nia moja
Sauti kutoka kwa Mungu kamjia mzee Elisha na kumwambia, toka nchi yako hadi nchi ile ya ugeni, nitakufanya uwe taifa kubwa, kukubariki, kulikuza jina lako, na wewe uwe baraka, na wewe uwe baraka. Imani.
Imani ya miujiza na uvivio yasonga mbele, hatuwezi kurudi nyuma wala hata kukata tamaa, bali sote kwa nia moja tutazidi kusonga mbele.
Na huyo mteule wa Mungu akasafiri nchi ile ya ugeni, kwenye jangwa na tabu nyingi. Hapo ndipo alipotumwa. Chini ya mti injili ilianza, kwa makofi na tenzi za rohoni. Utukufu wa Mungu ulishuka, utukufu wa Mungu ulishuka. Imani.
Imani ya miujiza na uvivio yasonga mbele, hatuwezi kurudi nyuma wala hata kukata tamaa, bali sote kwa nia moja tutazidi kusonga mbele.
Na zamu yake ilipoisha, Mungu wake hakutuacha, lisimamisha mjumbe wake na akampa na ujasiri. Na injili sote tulisikia ya kwamba sisi ni mabalozi, twawakilisha ufalme wake, twawakilisha ufalme wake. Imani.
Imani ya miujiza na uvivio yasonga mbele, hatuwezi kurudi nyuma wala hata kukata tamaa, bali sote kwa nia moja tutazidi kusonga mbele.
Na zamu yake ilipoisha, Mungu wake libaki nasi kwa kumwinua mchungaji wake mwenye hekima na ujasiri. Nayo injili pia tulisikia kitufundisha kizuizi cha mema, tulifahamu tukaokoka, tulifahamu tukaokoka. Imani.
Imani ya miujiza na uvivio yasonga mbele, hatuwezi kurudi nyuma wala hata kukata tamaa, bali sote kwa nia moja tutazidi kusonga mbele.
Haya yote yalitendeka kwa maongozi ya mama mwanzilishi aliyesimama kwa kazi hii. Yeye ni shujaa wa imani kweli, wasia wake twaukumbuka, mioyoni mwetu umebakia. Mama mlezi siye mfano, mama mlezi siye mfano. Imani.
Imani ya miujiza na uvivio yasonga mbele, hatuwezi kurudi nyuma wala hata kukata tamaa, bali Sote kwa nia moja tutazidi kusonga mbele.
Na sasa Mungu twakushukuru kutuinulia mtumishi wako mnyenyekevu ndiye Emmanueli. Ya nini Mungu pamoja nasi, na kama Petro sote twasema
Tuende wapi na hapa ndipo
kwenye maneno yale ya uzima,
kwenye maneno ya uzima, imani ya miujiza na uvivio ya songa mbele.
la imani. Jamani, hatuwezi
Hatuwezi kurudi nyuma wala hata kukata tamaa, bali sote kwa nia moja tutazidi kusonga mbele.
wala sisi, bali kwa nia moja tutazidi. Tuimbe imani,
Imani ya miujiza na uvivio ya songa mbele.
jamani, hatuwezi
Hatuwezi kurudi nyuma wala hata kukata tamaa, bali sote kwa nia moja tutazidi kusonga mbele.
wala sisi, bali kwa nia moja, sote kwa nia moja,
Tutazidi kusonga mbele,
sote kwa nia moja,
tutazidi kusonga mbele,
hata na wanakwaya
tutazidi kusonga mbele, tutazidi kusonga mbele,
katika kumsifu, hata na wahubiri
tutazidi kusonga mbele,
kueneza Injili,
tutazidi kusonga mbele,
hata na washirika
tutazidi kusonga mbele,
katika utumishi
tutazidi kusonga mbele,
kujenga makanisa, sote kwa nia moja,
tutazidi kusonga mbele, tutazidi kusonga mbele,
sote kwa nia moja,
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 tutazidi kusonga mbele, tutazidi kusonga mbele, tutazidi kusonga mbele.
sote kwa nia moja.
Neno kwa uelekevu wa moyo Bwana, nikiamini mwana wa Mungu, makusudi yako Bwana yatatimia katikati yetu. Naombea Bwana hata mnenaji atakayesimama mbele yetu, mwana wa Mungu, ukamutie nguvu katika lile neno unalo Bwana enda kumupatia, ili akaweze Bwana kulinena kwa usahihi, ili Mungu mwanzilishi likaweze Bwana kutufaa na kutufaidi katika maisha yetu. Na ifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Bwana uko pamoja nasi na waenda kutenda, ni katika jina lako Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Kwa hivyo ninawaomba tuwe watulivu, tutulize watoto. Neno la Mungu linakuja na ni kwa ajili yetu, tulipokee kwa furaha, na mimi ninaamini litafanya kazi njema katika maisha yetu. Haleluya. Karibu mtu wa Mungu ukaweze kuhudumia kanisa la Bwana. Amen.
Nawasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu.
Amen.
Jumapili njema Mungu wa Ametuleta pamoja,
It is a good Sunday that the God of the founders brought us together.
tumetiwa nguvu kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
We have been strengthened by the prayers of his servant Emmanuel K. Mzungu.
Mwezi mzima tukitembea hapa na pale, tumelindwa
For the whole month, we have been traveling up and down, but secured,
sisi na jamii zetu,
together with our families,
mpaka tumeletwa tena pamoja,
until again we have been brought together,
tukiamini ya kwamba
believing that our God,
Mungu wetu ambaye ametuleta pamoja,
who has brought us together, that we remind each other,
tukumbushane kama wanakwaya walivyoimba,
as the choir members have just sung,
imani ya uvivio na umoja inasonga mbele.
that the faith of revival and unity is moving ahead.
Haleluya!
Hallelujah.
Hairudi nyuma, inasonga mbele.
It's never going back, it's moving ahead.
Je, wewe unasonga mbele?
So are you also moving ahead?
Haleluya!
Hallelujah.
Maana wameimba wao, imani ya uvivio
Because they have already sung that the faith of revivals and miracles
na miujiza inasonga mbele.
is moving ahead.
Je, wewe wasonga pamoja na imani hiyo?
So are you moving together with that faith?
Ndio maana tumeletwa ili pale ambapo umesimama pale husongi tena uweze kusonga.
And that's why we have been brought together. So where maybe you are stopping, you are no longer moving ahead.
Pale umesimama katika imani
Where you are stopped in faith,
na pale umesimama katika miujiza,
and where you are stopped in miracles,
maana haionekani tena,
because they are no longer seen in you,
tuweze kutuagea tuende mbele.
that you may be pushed ahead.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu
And the servant of God, Emmanuel K. Mzungu,
yuko pamoja nasi
is together with us.
hapo alipo, anatuona.
Where he is, he is seeing us or watching us.
Nashukuru Mungu anavyoendelea kumtia nguvu
We thank God the way he continues to strengthen him
kwa maombi yako na yangu na ya mwingine.
by our prayers in general.
Haleluya.
Hallelujah.
Na furaha nyingi aliyo nayo
And because of the much joy that he has,
ya wewe kuacha starehe zako kuja
for you having forsaken all your pleasures, coming here to listen to him,
kumsikiliza. Amewasalimia sana mtumishi wa Mungu kwa jina kuu la Bwana Yesu.
the servant of God has greeted you so much in the great name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Salamu nyingi nyingi.
Much greetings. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen. Asanteni kwa kupokea salamu hizi.
Thank you very much for receiving the greetings.
Sisi tuko hapa kwa pumzi ya maombi yake.
We are here because of the breath of his prayer.
Juzi tulikuwa kule na mzee Zia.
We were there the other day with Elder Zia.
Haleluya.
Hallelujah.
Tulipokuwa tunamuaga,
So when we were bidding him farewell,
mimi nikamwambia
I told him,
tuombee mvua
you pray for rain
ya chakula.
that we may get rain for food.
Haleluya.
Hallelujah.
Hatuangalii vile vita vilivyoko vya mwili.
We are not looking at his body war that he is undergoing.
Tunajua hapa Mungu yuko hapa.
We know that God is with him.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema ndio,
He said, yes, I will pray.
nitaomba. Amen.
Amen.
Tukaamini Mungu amesikia.
So we believe that God has heard.
Juzi tukaona mvua huu ikamwagika huko.
And after that, we saw some rain coming down.
Na hivyo ni mwanzo, iko njiani tu inakuja.
And that is now the beginning. We believe the rain is coming.
Ya chakula inanyesha, alafu jua kidogo, alafu inanyesha.
Rain for food rains, and then some little sun comes, and then the crop continues.
Mimea inaenda yenyewe juu. Haleluya.
Hallelujah.
Yeye ndiye ngao anayo na bendera anayo
He is holding the shield, and he's also holding the flag
ya uvivio na miujiza,
of revival and miracle.
iko mikononi mwake.
They are all together in his hands.
Haleluya.
Hallelujah.
Haijalishi vita gani viko, ile ngao ya umoja na uvivio na miujiza ameishikilia.
It doesn't matter how much war is undergoing, but the shield of revival and miracles is holding it in his hands.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana iliwekwa mikononi mwake,
Because it was put in his hands.
ako nayo yeye.
He is the one who is holding it.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi ukajaliwa kutambua hilo,
So if you're unable to recognize that,
Ile imani ya miujiza na uvuvio itapatana na wewe kila saa.
That the faith of revival and miracles will follow you.
Ukajaliwa kutambua hivi,
If you're unable to recognize that,
ile imani ya miujiza na uvuvio ile
that faith of revival and miracles
ya wokovu
of salvation
itaambatana na wewe kila siku.
will pursue you every day.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtawala anapoapishwa,
When a king or maybe a president is made to swear because he has won an election,
maana amepita kura, kuna upanga hupewa yeye.
there is a sword that he's given.
Amen.
Amen.
Nguvu zote za utawala zinaingia mwake.
All the power of that kingdom is upon him.
Haleluya.
Hallelujah.
Hautoi wala hautoki mikononi mwake, maana hiyo ndio ishara ya utawala hiyo.
He doesn't give out the sword, and it doesn't go out of his hand, because that is now the sign of rulership.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye mtumishi naye yeye kuna upanga alipewa na Mungu.
So the servant of God also, there is a sword that he was given.
Haleluya.
Hallelujah.
Ako nao pale.
He is the bearer of that sword.
Vita si kitu.
The war is nothing.
Amen.
Amen.
Ako nao hapo hapo.
He is the one who is holding the sword.
Ndio hii miujiza hii na uvivio
That's why all these miracles and the revival
vitaambatana na sisi
will pursue us or follow us if we continue with that recognition.
tukiendelea kutambua hayo. Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Surely.
Kwa hivyo
So,
ndio maana
that's why
kuna watu wawili hapa hapa
there are two people in the Bible here,
kwa Biblia hapa.
inside the Bible.
Mmoja akaokoka, mmoja akakosa kuokoka.
One was saved and the other one was not saved.
Maana mmoja alijaliwa kutambua yeye.
Because one was unable to recognize.
Kweli vita viko,
Truly, the war is there.
Bwana Yesu yuko vitani
Jesus is in the war.
katikati yao,
In between them.
lakini yeye akajaliwa kutambua
But then he was unable to recognize
kwamba haijalishi vita vile ni gani, haijalishi madharau anayofanyiwa,
that it doesn't matter what war he's undergoing, or it doesn't matter the amount of despite that is taken to him.
haijalishi kutukanwa na kutukanwa, haijalishi mijeledi ambayo amedungwa,
It doesn't matter how much he's insulted. It doesn't matter the spears that are pricked to him.
akatambua wewe ni Kristo mwana wa Mungu.
He recognized that he was still the Christ, the Son of God.
Mwingine yeye akakosa kutambua yeye,
But the other one did not recognize.
akasema ikiwa wewe ni mwana wa Mungu
He said, if truly you are the Son of God,
na ulisema unaokoa wengi,
and you said you're going to save many people,
jiokoe mwenyewe na sisi.
then save yourself and us.
Oh, kwa sababu yuko katika dhiki
Or because he's undergoing some tribulation,
akakosa kutambua, hakuona muujiza.
he did not recognize. He never saw any miracle.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mmoja akasema, wewe uogope hata Mungu, wewe uogope hata Mungu.
But the other one said, why don't you fear even God? Why don't you fear even God?
Sisi tuko hapa kwa dhambi zetu,
We are here because of our own sins.
sisi tuko hapa kwa maovu yetu, lakini huyu amefanya nini huyu hata kustahili hukumu ile?
We are here because of our own iniquity. But this one has done nothing amiss for him to deserve this condemnation.
Alafu akamwomba, Yesu mwana wa Mungu,
And again he besought him, Oh Jesus, Son of God,
unikumbuke uendapo peponi.
remember me when you enter into paradise.
Bwana Yesu akamwambia, si niendapo kesho au kesho kutwa,
And Jesus told him, it's not when I go tomorrow or the day after tomorrow, but today we shall be together.
leo hii tutakuwa pamoja, leo hii tutakuwa pamoja, leo hii tutakuwa pamoja.
Today we shall be together. Today we shall be together.
Yuko na Bwana Yesu mpaka kesho, yuko juu mbinguni.
And he's together with Jesus even tomorrow in heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Yuko na Bwana Yesu mpaka kesho huko mbinguni.
He is together with Jesus even tomorrow
Maana alijaliwa kutambua,
because he was unable to recognize.
akajaliwa kukumbuka miujiza amefanya huyu
He was unable to remember that all the miracles he has done and all the signs he has done, no, this one is a son of God.
na ishara amefanya huyu. Huyu ni mwana wa Mungu. Hata yale afanyiwayo si kitu, kule kutukanwa si kitu, yeye ni mwana wa Mungu.
Even whatever is done to him is nothing. The insults are nothing. He is the Son of God.
Na hiyo ndio siri ya kwenda mbele hii.
And that is the secret of making you move ahead.
Ujaliwe kule moyoni kutambua, haleluya, uwezo alio nao Bwana Yesu.
To be enabled in your heart to recognize, hallelujah, the power that has.
miujiza itaandamana na wewe
then miracles will follow you
siku kwa siku.
day by day.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mwingine akana tamaa yeye, anapoona dhiki imemkabili, anapoona vita vimemkaza,
But one is fainting when he sees that some problems are pursuing him. When he sees that wars are pursuing him, he doesn't see Jesus as the Savior there.
haoni Yesu ni wa kuokoa tena, haoni Yesu ni wa kuponya tena, haoni Yesu ni wa amani tena.
He doesn't see Jesus as the healer. He doesn't see Jesus as the giver of peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana vita viko, maana udhaifu uko, maana mabaya yako yamemzonga,
Because the war is there, because the weakness is there, because the evil is there, surrounding him,
anatoroka Bwana Yesu.
he runs away from Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini huyu akajaliwa, huyu ijapokuwa dhiki iko, ijapokuwa mabaya yako, ijapokuwa vita viko, lakini akajaliwa zaidi na zaidi kuona huyu ni mwana wa Mungu.
But this one was enabled, even though tribulation is there, even though evil is there, even though the war is there, but again he was enabled more and more to see this one as the Son of God.
Haijalishi dhiki zile na vita vile.
It doesn't matter the tribulations, it doesn't matter the wars, but we bear witness that we have seen the salvation of our God, that the God of the founder, everyone here has something that he saw.
Na sisi ni mashahidi, tumeona wokovu wa Mungu wetu huyu, Mungu wa mwanzilishi huyo. Kila mmoja hapa ana kitu aliona, ana kitu. Sasa ili uwezeshe kwenda mbele katika imani na uweze kuizima mishale ya shetani,
So for you to be able to move forward in faith, and you enable to overcome the fears of the devil,
maana shetani bidii yake,
because the diligence of the devil is to shut the people of God, that they may not mention the name of Jesus Christ, that they may not confess Jesus to be the Savior, that they keep quiet.
ni kuzima watu wa Mungu wasilitaje jina la Yesu, wasimkiri Yesu kwamba ni Bwana, wanyamaze. Haleluya.
Hallelujah.
Na anakuzima vipi?
And how is he shutting you?
Analeta dhiki, kufilisika,
He brings the tribulation and bankruptcy
kutokuwa na amani.
and lack of peace.
Hivyo huwa anakuzima.
So that way he's shutting you.
Lakini silaha, haleluya, silaha
But then the weapon, hallelujah, the weapon
ya kumshinda shetani
of overcoming the devil
ni kukumbuka alikufanyia nini, alikutoa wapi.
is to remember what he did to you. Where did he bring you up from?
Ukumbuke Mungu ulimuona kwa yapi.
You remember God. How did you see him?
Haleluya.
Hallelujah.
Ulimuona kwa yapi?
How did you see him?
Haya mabaya yako, haya magumu yako, lakini hakuna jambo Mungu alikufanyia.
Okay, the evil is there, or the difficult things are there, but isn't there anything that God has done to you?
Uone uwezo huo, ikiwa aliniokoa na lile na akaniokoa na lile, hata hili Mungu ataniokoa nalo,
Then you see that power. If he was hit me from that, and he delivered me from that, even this one, God is going to deliver me from it.
hata hili Mungu ataniokoa nalo, hata hili Mungu ataniokoa nalo, hata hili Mungu ataniokoa nalo, hata hili Mungu ataniokoa nalo.
Even this one, God is going to deliver me from it. Even this one, God is going to deliver me from it. Even this, God is going to deliver me from it. Even this, God is going to deliver me from it.
Haleluya!
Hallelujah.
Utaona umepita.
You find that you have a breakthrough.
Tusomee Luka 23:39.
Let us read from the book of Luke 23,
Tuteremke hapo chini.
39 going down.
23:39, uteremke hapo chini.
Luke 23, 39 going down.
Na mmoja wa wale wahalifu waliotundikwa alimtukana akisema, "Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi." Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, "Wewe humwogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa." Kisha akasema, "Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako." Yesu akamwambia, "Amini nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi."
And one of the malefactors which were hanged railed on him, saying, If thou be Christ, save thyself and us. But the other answering rebuked him, saying, Dost not thou fear God, seeing thou art in the same condemnation? And we did justly, for we received the due reward of our deeds. But this man had done nothing amiss. And he said unto Jesus, Lord, remember me when thou comest into thy kingdom. And Jesus answered and said unto him, Verily I say unto thee, today shalt thou be with me in paradise.
Hawa wote wawili hawa,
So the two of them,
ijapo wanaitwa wahalifu,
even though they are called robbers,
lakini walimuona Yesu akifanya kazi.
but then they saw Jesus working.
Ni wahalifu kweli, lakini walimuona Yesu, walimsikia Yesu, walimuona akiokoa, walimuona akifufua, walimuona akiponya wengi.
Really, they're robbers. But then they saw Jesus. They heard about Jesus. They saw him saving. They saw him resurrecting. They saw him healing many.
Amen.
Amen.
Sasa hapa wako msalabani, wametundikwa na Yesu yuko katikati yao, lakini mmoja akajaliwa, amen, kukumbuka kazi Yesu alizoziona akizifanya,
So So here, they are on the cross. They have been crossed. And Jesus is in the midst of them. But then one was enabled, amen, to remember the work that he saw Jesus doing.
ijapo yeye hakuwa ameamini, lakini ameona.
Even though he was not believing, but then he saw them.
Haleluya!
Hallelujah.
Akakumbuka huyu mambo yale aliyowafanya yale na miujiza ile aliyowafanya yale, kuokoa wengi.
So he remembered that all the things that he did and all the miracles he did, saving many people.
Hata saa hii anaweza kuniokoa mmoja.
And even at this time, he can save me.
Yeye
So one of them,
hakujaliwa kukumbuka hayo.
he wasn't unable to remember that.
Haleluya!
Hallelujah.
Anajua aliokoa wengi, anajua aliponya wengi.
He knows that he has saved many people. He knows that he has healed many people.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini amesahau,
But then he had forgotten.
hatambui.
He's not recognizing.
Akasema haya, uliokoa wengi,
He said, okay, you saved many people.
mbona tuko msalabani na wewe?
Why are we on the cross with you?
Si utuokoe na sisi pamoja na wewe mwenyewe ujiokoe.
Why don't you save yourself together with us?
Anatukana.
So he was railing him.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini mmoja yuko pale msalabani,
But one while on the cross,
yeye akajaliwa kutambua
he was unable to recognize
na kukumbuka kazi zile Bwana Yesu alizozifanya zile.
and remembering all the work that Jesus had done.
Nilimwona akifufua yule na akiokoa pale na akiponya pale.
I saw him resurrecting that one, and I saw him saving there and healing there.
Huyu ni Mwokozi huyu.
This one is the Savior.
Haleluya!
Hallelujah.
Akasema uniokoe uendapo mbinguni, usinisahau, maana wewe ni mwenye haki wa Mungu wewe.
Then he said, remember me. When you go to heaven, don't remember me. Don't forget me. Because you're the righteous man of God.
Bwana Yesu akamwambia, si niendapo leo hivi tutakuwa pamoja na wewe.
And Jesus answered and told him, it's not when I go, but today we shall be together in paradise.
Leo hivi tutakuwa pamoja na wewe.
But today we shall be together.
Haleluya!
Hallelujah.
Leo hivi tutakuwa pamoja na wewe.
Today we shall be together, together with you.
Yuko juu na Baba Mungu.
He's there with the Heavenly Father.
Haleluya!
Hallelujah.
Wewe hakuna kitu umeona, hakuna muujiza uliona.
So isn't there anything you saw? Isn't there any miracle you saw?
Mbona leo umejaa wasiwasi na hofu?
Then why are you today filled with worries?
Na umeona Mungu wa mwanzilishi,
And you saw the God of the founder?
umeona Mungu wa missionary.
You saw the God of missionary?
Haleluya, akifanya muujiza.
Hallelujah. Doing a miracle to you.
Lakini leo vita vimekuja, dhiki imekuja, mifupa haina amani.
But then today war has come. Tribulation has come. The bones have no peace.
Haleluya, huoni wokovu tena.
Hallelujah. You don't see any salvation anymore.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nimekwambia kazi ya shetani ni kuzima watu wa Mungu
That's why I'm telling you, the work of the devil is to silence you, to silence the people of God.
wasiendelee kusema Yesu ni Bwana,
That they may not continue saying Jesus is the Lord.
wasiendelee kutambua, wasiendelee kukiri, wasiendelee kuamini.
That they may not continue recognizing. That they may not continue confessing. That they may not continue believing.
Ndio utaona analeta magumu magumu maishani,
That's why you see him bringing so difficult things in life.
ishara ambazo hujaziona mwilini mwako, kazini mwako.
Signs that you have never seen in your body, at your place of work.
Lengo hivi huwa anakuzima unyamaze, usitambue, usiuone ukuu wa Bwana Yesu.
The idea is he's silencing you, that you may keep quiet, that you may not recognize, that you may not see the mightiness of Jesus Christ.
Lakini siri ni kukumbuka.
But then the secret is to remember.
Haleluya!
Hallelujah.
Huyo akajaliwa, huyu akasema, wewe huogopi hata Mungu?
Oh, this one was enabled. He said, don't you fear even God?
Bwana Yesu kwa msalabani, lakini yeye akajaliwa kutambua ni Mungu huyu,
Jesus is on the cross. But then he was unable to remember, oh, that is God.
maana akajaliwa kukumbuka yale makuu aliyofanya, hata akafufua Lazaro.
The meaning he was unable to remember. Or the mighty thing that he had done, that he resurrected Lazarus.
Ni shahidi, tulienda tukamuona ameshamfufua.
And we bear witness, we went and saw him, that he had resurrected him.
Haleluya!
Hallelujah.
Ah, huyu ni wa kuokoa huyu,
So this one is a savior.
wamemuonea.
They're only depriving him.
Sisi tuko hapa kwa dhambi zetu, lakini huyu wamemuonea.
But we are here because of our sins. But this one is being deprived.
Si haki yake kuwa pale msalabani, yeye ni Mwokozi.
It is not rightful for him to be on the cross. He is the Savior.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio ile imani ya uvivio na miujiza inafuatana na wale waaminio ambao mioyoni mwao kila saa wanakumbuka uwezo wa Bwana Yesu aliyeniokoa pale na kunifufua pale.
That's the time now the faith of revival and miracles will follow with those who believe, who in their heart, at all times, they are remembering the mighty power of Jesus Christ. The one who saved me there and resurrected me there.
Amen.
Amen.
Nilikuja humu sina mbele wala nyuma,
I came here. I was a destitute.
hata pakulala pamana sina.
I had no place to sleep.
Leo nina nyumba, hata kama ni matope, hata kama ni nini.
But today I have a house. Even if it's a mud house. Even if it's a mud house.
Na zamani ilikuwa nagongewa kila siku.
But then before that, I was a tenant somewhere.
Mtu aonaye
Mighty power of Jesus Christ, the salvation of Jesus Christ.
wokovu wa Bwana Yesu. Leo mimi sigongewi tena hodi, nalala mahali pangu, hata kama pakoje ni kwangu.
Today I'm no longer a tenant. I'm sleeping in my own house. Even if it's so lowly, but then it's mine.
Yeye aliyeniokoa na kugongewa mlango kila mwisho wa mwezi,
So the one who delivered me from being a tenant, he will also give me a good place.
hata pale pazuri atanipa. Mtu kama huyo humvunji moyo.
A such person will never be discouraged.
Haleluya!
Hallelujah.
Umuvunje moyo.
You cannot discourage him.
Na kila saa ana macho yaonayo uwezo wa Bwana Yesu.
And every time, he has eyes that see the mighty power of Jesus Christ.
Basi hata afadhaike,
So for him to faint,
hata umuone amekosa amani, mtu akumbukaye.
until you see he has no peace, a person who remembers.
Haleluya!
Hallelujah.
Utaona huyu ndugu kama huyu, dada kama huyu, miujiza inaandamana na yeye, maana ni mtu anayekumbuka.
You find this brother or this sister, miracles are following him because he's a person who remembers.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini waweza kuwa utukanaye Bwana Yesu kila siku,
But then you can be a man who is always abusing Jesus Christ.
unasema haya, Mungu yuko wapi?
You are saying, oh, where is God?
Walisema nikitolea Mungu zaka na shukurani nitaona baraka.
They say, when I give a tithe to God and thanksgiving, I'll see blessing.
Mbona leo ndio biashara inadidimia?
Why is it that my business is going down?
Hivyo unatukana hivi, wasema kama ni Mwokozi, mbona haniokoi?
So that way you are abusing. You are saying, if he's the Savior, then why is he not saving me?
Haleluya!
Hallelujah.
Unasema kule moyoni, kama yeye ni Mwokozi, mbona asiniokoe na shida hii?
You are saying in your heart, if truly he's the Savior, then why not deliver me here from this problem?
Nami nilitoa pale na nikajitoa pale, si aniokoe?
Because I gave there and I offered myself there. Then why doesn't he deliver me?
Hivyo watukana hivi.
That way you are insulting.
Lakini mmoja akasema, mimi hata kama nafilisika, hata kama siendi mbele, najua ni dhambi zangu, sijatoa inavyostahili, sijatii inavyostahili.
But then one said, even if I'm bankrupt, even if I'm not moving ahead, but I know because of my sin, I've not given the way I'm supposed to give. I've not obeyed the way I'm supposed to obey.
Yesu niokoe.
But Jesus saved me.
Anakumbuka aliniokoa pale, nikaona muujiza pale.
He's remembering that he saved me there, and I saw a miracle there.
Yeye ni wa kuokoa tu, labda mimi ndimi nimeacha mahali kusikiliza sauti yake.
He is a savior. Maybe I am the one I've forsaken some not obeying his voice.
Huyu furaha yake na amani yake, utaona saa yote inajazwa pumzi.
So this one, his joy and his peace, you find every time is being manifested.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana tusipojihadhari
Because if you're not cautious,
tuweza kuwa huku tunapiga makofi,
you may be here clapping,
tumerudiwa dini kama kawaida.
but then you've become the religious people like ordinary people.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini kuimba twaimba na kusifu na tuimbe kwaya na tupige matare, lakini tumerudi watu wa kawaida.
But then singing, we are singing and praising, and also we sing in the choir, and also we play the tambourine. But then we have gone to be ordinary people
Maana shetani ametutisha, ametusahaulisha tulikotoka,
because the devil has scared us. He has made us forget where we came from.
na tuna makubwa Mungu ameyafanya katikati yetu.
And there are great things that God has done in our midst.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee tena hapo.
You read for us again the same verse.
Mbona huyu aingie na wewe usiingie katika baraka za Mwenyezi Mungu?
Then why is this one entering and you don't enter into the blessings of the God?
Tusomee.
You read for us.
Na mmoja wa wale wahalifu waliotundikwa walimtukana akisema, Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe humwogopi hata Mungu, na u katika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amini nakwambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
And one of the malefactors which were hanged railed on him, saying, If thou be Christ, save thyself and us. But the other answering rebuked him, saying, Dost not thou fear God, seeing thou art in the same condemnation? And we indeed justly, for we receive the due reward of our deeds. But this man had done nothing amiss. And he said unto Jesus, Lord, remember me when thou comest into thy kingdom. And Jesus said unto him, Verily I say unto thee, today shalt thou be with me in paradise.
Haleluya!
Hallelujah.
Anaingia katika utukufu wa Mungu, anaingia katika miujiza ya Mungu
He is entering to the glory of God. He is entering the miracles of God because of recognizing.
kwa kutambua. Haleluya!
Hallelujah.
Kweli huyu yuko msalabani pale, ana dhiki kweli,
Truly, I'm on the cross there. He is undergoing some tribulations.
yuko katika hukumu kweli, lakini huyu ni wa kuokoa huyu.
He is in judgment, but this one is a savior.
Haleluya!
Hallelujah.
Akajaliwa kukumbuka miujiza ile aliyofanya.
So he was enabled to remember the miracle that he did.
Hapa alipo ni kuonewa.
Where he is, he's just being deprived.
Huyu ni mwana wa Mungu.
But this one is the Son of God.
Amen.
Amen.
Sisi tuko hapa kwa dhambi zetu, kwa maovu yetu, lakini huyu hana baya amefanya.
We are here because of our sin, because of our iniquity. But this one has nothing amiss he has done.
Akamwambia Yesu, niokoe
So he said, Jesus, remember me when you go into paradise.
uendapo peponi. Bwana Yesu akamwambia, leo hii tutakuwa pamoja, hata wewe waweza kuwa utukanaye Mungu.
And Jesus answered and said, today we shall be together. Even you. You may be somebody who is insulting God.
Unapofika kwa dhiki unatukana, unakufuru.
When you come into tribulations, you are insulting, you are blaspheming, or what God is this?
Ni Mungu gani huyu? Walisema tukitoa zaka tutaona baraka.
They say when you give a tithe, we shall see blessings.
Walisema ukibariki utaona mema.
When they say when you bless, you are going to see good things.
Walisema ukiungama dhambi utafikia kwa uzima.
They say when you confess your sins, you will enter into life.
Mbona mimi sioni kitu?
But where am I not seeing anything?
Wahubiri wameniombea sioni kitu.
Preachers have prayed for me, but I'm not seeing anything. Yeah?
Kile unachoombewa hakiokoki.
Anything that you are praying for is not coming to salvation.
Ujaliwe kule moyoni kusema hili siokolewi nalo, najua kuna dhambi mahali, labda mahali kuna dhambi, ni mimi sijaiona, lakini ujaliwe kuona Yesu ni wa kuokoa tu.
But you are enabled in your heart to say, I'm not saved from this. I know there is a sin somewhere. Maybe there's somewhere there is a sin, and I have not seen that sin. But you're unable to see that Jesus is the Savior.
Hata kama hajafanya kitu kwako, lakini ikiwa aliponya ndugu yule, na nilisikia akiokoa Yohana, na Rimba aliokoka, na Kahindi akaokoka.
Even if he has not done anything to you, but if he healed the brother, and you heard him healing brother, and Rimba also was also saved, and Kahindi was also saved.
Haleluya!
Hallelujah.
Ujaliwe kuona wokovu huo na kukumbuka wokovu huo.
So you're unable to see the salvation and to remember the salvation.
Hajafanya kwako, lakini hukusikia akifanya kwa wengine.
He has not done to you, but haven't you heard that he had done to somebody?
Haleluya!
Hallelujah.
Hukusikia akiokoa mwingine.
Didn't you hear that he saved somebody?
Haleluya!
Hallelujah.
Je, kwa kuona hayo na kukumbuka hayo
Now, because of seeing that and remembering that
na kujaliwe kuona ya kwamba hii dhiki nilionayo mimi ni dhambi zangu, lakini Yesu ni wa kuokoa.
and unable to see that, that the tribulation I'm undergoing is because of my sin. But Jesus is the Savior.
Yesu ni wa kuokoa.
Jesus is the Savior.
Bwana Yesu ni wa kuokoa.
Jesus is the Savior.
Bwana Yesu ni wa kuokoa.
Jesus is the Savior.
Ikiwa aliinua Lazaro
If he resurrected Lazarus
na mwana wa mjane anabebwa anapelekwa kaburini, Bwana Yesu akasema, shukisheni jeneza, shukisheni chini.
and the son of the widow, he was carried, taken to the grave. And Jesus said, put him down. Put him down.
Mama analia mjane.
Oh, the woman was crying.
Bwana Yesu akamwita mwana yule, amuka.
And Jesus called that son, wake up.
Mwana akafunguka macho.
And the eyes opened.
Haleluya!
Hallelujah.
Ikiwa aliokoa yule na kufufua yule, je, hili langu?
So if we saved that one and he resurrected that one, what about my issue?
Mtu hajaliwahi kukumbuka na kuona Bwana Yesu aliyoyatenda katikati ya ndugu zake,
Anybody who is unable to remember and to see that Jesus, the thing that he did in the midst of your brothers,
huyu hofu haiwezi kukaa ndani mwake.
this one, fear cannot dwell with him.
Maana kilicho ndani ya kanisa leo ni hofu na wasiwasi.
Because what is inside the church today is fear and worries.
Tunarudi kwa waongofu dini.
We have become religious people.
Wajua wa dini
You know the religious people?
wanaweza kuhubiri na kushuhudia, hata wengine waokoke, lakini wao wenyewe kuenenda kwa hilo neno hawaenendi.
They can preach and even testify. Even some can be saved. But them personally, going according to the word, they cannot.
Shida zikija wanamkimbia Mungu, hawakimbilii kwa Mungu, wanamkimbia Mungu.
When problems come, they run away from God. They don't run towards God, but they run away from God.
Amen.
Amen.
Wanakimbia,
They are running away.
hawaendi kwa Mungu, lakini wakisimama wakishuhudia na kunena la Mungu na kwa maombi, hata utasema hapa kuna uongofu namba 1.
They don't run towards God. But when they stand, when they testify, and when they speak about the word of God and the prayer, you'll say, we have saved people here.
Lakini wakiambiwa na shetani, we,
But when they're scared by the devil, they are running away from God.
wanakimbia Mungu. Amen.
Amen.
Tusije tukabaki watu namna hiyo.
Also, we should not remain people like that.
Na tulimuona Mungu wa missionary akifanya kazi maishani mwetu.
And we saw the God of missionary doing the work with us.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi kila saa hukumbuka
And every time I do remember
asma ile sugu
the asthma, chronic asthma,
na kazi zile zilizofanya mwili wangu umeoza,
and all the work that made my body to rot, and tuberculosis.
na TB ile, leo ninapumua, ninatembea.
But today I'm breathing. I walk.
Sasa nikaona kitu gani mwilini mwangu?
So even if I see anything in my body,
Mimi naamini Mungu wa missionary aliyeniokoa na yale,
I believe in the God of missionary, the one who saved me from that.
hata hili si kitu.
Even this one is nothing.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata nikaona alama gani mwilini mwangu?
Even if I see any sign in my body, I'm telling the devil, you're a liar.
Nawaambia pepo mwongo aliyenifufua kutoka kwa asma
The one who resurrected me from asthma and all syphilis and tuberculosis, he is God the Almighty.
na kaswende za laana na kifua kikuu, yeye ni Mungu mwenye uwezo, hata hili si kitu.
And even this one is nothing.
Namwambia yeye Mungu asante kwa uzima.
So I'm telling God, oh, thank you for the healing.
Naimba imo nguvu, nguvu ya ajabu damni mwa Yesu, imo nguvu,
I'm singing there is power, wonderful power. In the blood of Jesus, there is power.
Nairobi.
Jino limechacha kabisa tangu Alhamisi.
And my teeth was aching from Thursday.
Tangu Alhamisi.
From Thursday.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka usiku wote.
And the whole night.
Mpaka Ijumaa.
Up to Friday morning.
Naondoka asubuhi yake.
I was leaving in that morning.
Haleluya.
Hallelujah.
Jino linauma kweli, lakini mimi namwambia Bwana Yesu asante kwa uzima.
But then the tooth is aching. But then I'm telling Jesus, thank you for the healing.
Asante Bwana Yesu kwa uzima.
Thank you, Jesus, for the life.
Alhamisi hiyo mtumishi wa Mungu akaongozwa hapa kuomba ombi kubwa.
On that Thursday, the servant of God was guided here to pray a very big prayer. I had not told him anything.
Sijamwambia na dhiki. Haleluya.
Hallelujah.
Nimeshinda hapa na yeye, sijamwambia naumwa na jino.
That I stayed here the whole day. I was together with him. But I didn't tell him I have a toothache.
Lakini alipokuja Alhamisi hapa akasema tuombeni kila mwenye dhiki, kila mwenye vita mwilini mwake, Mungu aponye watu wake.
But when he came for Thursday prayers here, he said, let us pray. Anybody who has any tribulation, anybody who has any way in his body, that God may heal his people.
Nikaamini, tayari imani iko.
So I believe. Already faith is there.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi nikaamini, Roho wa Mungu ameona na ameniona mimi.
So I believe the Spirit of God has seen me. And he has seen me.
Nikasema asante Mungu wa missionary kwa maombi ya mtumishi wako.
I said, thank you, God of missionary, for the prayers of the servant of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Jino lauma kweli, lakini naona mimi pale aliyenifufua pale
The truth was aching, but then I'm seeing there the one who resurrected me there
tarehe 31 Disemba 2001 nimekazwa na asima na akanifufua.
on the 31st of December 2001. I was seriously under attack of asthma, and he resurrected me.
Jino ni nini?
Then what is the truth?
Jino ni nini?
What is the truth?
Shetani umeshindwa kwa jina la Yesu.
Devil, you are defeated in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimepewa cheti, niko nacho kwa mfuko
I have been given the certificate of marriage. It was in my bag that I go and unite the marriage.
cha kwenda kuoza harusi. Haya, nirudi kwa mtumishi.
So I go back to the servant of God.
Akasema siendi.
I tell him that I am not going.
Haleluya.
Hallelujah.
Usiku la kaza kabisa, na nimekata train asubuhi saa 2 natakana niwe huko.
So during the night, it was severely aching. And I had already booked the train. In the morning at 8 o'clock, I'm supposed to be there.
Mama usiku anasema
So my wife at night told me,
pigia mtumishi umwambie.
call the servant of God and tell him, hallelujah.
Haleluya. Nikamwambia si yeye ameomba mchana,
I told her he has already prayed during the day.
jioni jana si ameomba ombi kubwa.
He prayed a very big prayer.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema hapana, piga.
No, she said, no, you call him.
Nikajua huyu ameingia hofu.
So I knew that fear had gone into her.
Haleluya.
Hallelujah.
Ameingia hofu.
Fear had gone into her.
Lakini mimi naangalia kule moyoni, yeye aliyenifufua kutoka kwa asma ile iliyokuwa sugu, hata ni kifo ndicho hiki.
But then I was looking in my heart, the one who resurrected me from asthma that was chronic. I was at the point of death.
Tena Mungu akanitia nguvu kuamini mishipa ya meno ni nini,
And again, God enabled me to believe. Then what is this toothache?
ataniokoa na nitaenda Nairobi.
He will save me, and I'll go to Nairobi.
Shetani mwongo kwa jina la Yesu.
Therefore, you are a liar in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Huko Athi River
In Athi River, I will go in the name of Jesus Christ.
nitaenda kwa jina la Bwana Yesu. Nikaweka simu yangu
So I put my alarm
iwe iliye saa 11:30
that it should ring at 5:30 in the morning, or 5 o'clock in the morning.
na saa 11. Nimelala hapo, lakini naugua.
So I was asleep there, but then I was suffering.
Hata nimeweka beseni hapo, maana ni mate imejaa.
And I put a basin down there because I was also always spitting.
Tangu niinuke niende nikateme huko kwa msalani, hata kule kuamka saa yote nimechoka na
From the time I was going to the toilet to spit, I was now tired of waking up.
ya kijana ya mwaga hapo.
When my mouth is full, I just poured it down there in the basin.
Lakini namwambia shetani, umuongo, mimi nitaenda Dandora wapi Athi River kwa harusi.
But I was telling the devil, you are a liar. I will go to Athi River and unite the marriage.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliyenifufua kutoka kwa asma na kaswende za laana, hii jino seketo.
The one who resurrected me from asthma and all the syphilis, so this tooth is nothing.
Haleluya.
Hallelujah.
Nakumbuka uwezo wa Bwana Yesu ule na ufufuo mkuu ule niliouona.
So I'm remembering the power of Jesus Christ and the great salvation that I saw.
Jino ni nini?
So what is the truth?
Yesu ni Bwana.
Jesus is the Lord.
Unikumbuke, nisamehe hata kile kizuizi cha uzima wangu.
Remember me. You forgive me. And remove the hindrance of my life.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimefunga macho, si kwamba nimelala,
So I had closed my eyes, not that I was asleep, and it was already 5 o'clock.
kumbe imefika saa 11. Ikalia kukengele.
So the alarm rang.
Sasa nikagutuka.
In fact, I was surprised
Maana nilikuwa nimesahau nimetega kengele.
because I had forgotten that I had set the alarm.
Sasa ile
So when the alarm rang, oh, the demon went away.
pepo ametoka. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ile niliposhtuka ni saa inalia saa ngapi?
The ringing of the alarm, oh, it was my word.
11.
Oh, it was 5 o'clock.
Kusikiza hivi Uchungu hakuna kwa jino.
And then there was no more pain in my tooth.
Ile kengele shetani ameenda.
Also, the ringing of the alarm had taken away the pain.
Haleluya. Na kukanyamaza kweli kabisa.
Hallelujah. And there was a total silence there.
Lakini kuna uvimbe kiasi hapa.
But then my cheek was a bit swollen.
Lakini
But then there was silence.
nikatoka.
Oh, I went out.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikatoka.
I went out.
Nikamwambia Mungu amwanzilishe asante.
I told the God of the founder, thank you.
Bwana Yesu asante kwa kuchukua.
Jesus, thank you for taking away.
Haleluya.
Hallelujah.
Asante kwa kuchukua.
Thank you for taking away.
Imani ya miujiza na uvivio itaambatana na wakumbukao uwezo wa Bwana Yesu walioyaona.
The faith of miracles and revival is together with those who remember the power of Jesus Christ. Those what they saw.
Uliona nini maishani mwako?
What did you see in your life?
Haleluya.
Hallelujah.
Uliona nini?
What did you see?
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaamka,
I woke up.
kaona mama amefungua mahali nini?
So I saw my wife also waking up.
Saa imefika, namwambia imefika.
It is now 5 o'clock.
Na ule usiku aliponiambia nipige simu,
And at night when she told me to call, I truly called, but he was out of reach.
nikapiga kweli, ikawa ni mteja. Nikamwambia hata ni mteja,
So I told her he's out of reach, but then I am healed.
lakini mimi nimepona. Haleluya.
Hallelujah.
Paulo alisema ile imani ulio nayo uwe nayo katika nafsi yako wewe.
Paul said, the faith that you have, you should have it in your own soul.
Hata mkeo atakosa imani, hata ndugu yako atakosa imani.
Even your wife may miss faith. Even your own brother may miss faith.
Mungu anaangalia wewe mwenye dhiki hii unaamini nini?
But then God is looking at you. You who is undergoing this tribulation, what is in your heart?
Haleluya.
Hallelujah.
Wengine raha yao na amani yao ni wamekula, wameshiba, yale watakayo wameyapata, ndio wanaimba imo nguvu.
Some, their joy and their happiness is when they have eaten, they are filled, and whatever they want has come to them. At the time you sing, there is power.
Mimi huimba imo nguvu, hata nguvu hakuna.
I normally sing there is power even if there's no power.
Amen.
Amen.
Na naimba imo nguvu, maana na ile nguvu iliyo katika Bwana Yesu ndani ya mtumishi wake Emmanuel K.
But still I'm singing there is power. Because I'm singing the power that is in Jesus Christ.
Mzungu, ikiwa aliniokoa pale na akanitoa kifoni.
In the servant of God, Emmanuel K. Mzungu. If he delivered me there, and he took me out of death.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikanywa chai, nikashika bagi yangu nikaenda kwa treni.
So I took my tea, and I took my bag and I went to the SGR station.
Mate na yako,
I was spitting, but then I believed.
lakini nikaamini nikikanyaga tu ule uwanja wa railway pale Mariakani,
Once I'm in the compound of SGR and Mariakani,
pepo ananiambia humo mwa SGR humo usafi huo ulio humo ndani
the devil was telling me inside the train,
utakuwa wa kuenda saa yote kule msalani na kurudi.
will you be always going to the toilet?
Namwambia aliyeniponya jino
The one who hit me of the teeth, even the saliva.
hata haya mate. Na kwa kweli nilipoenda pale,
And truly when I went there,
haya mzee umefika,
okay, old man, you have come, yes. You are traveling, yes.
unasafiri ndio. Haya, weka bagi lako hapa kwa mtambo.
Okay, put your bag here.
Kuweka lile bagi langu pale kwa mtambo pale.
So when I put my bag there, okay, pass through this side, that you may take your bag ahead there.
Haya, pita huko uchukue huko mbele. Kule kuchukua bagi langu mate imekauka.
When I took my bag, the saliva dried.
Haleluya.
Hallelujah.
Kule kuzunguka kule na kuchukua bagi langu mate imeenda.
Just going the other side, taking my bag, the saliva dry.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakaniambia haya ofisi haijafunguliwa, wewe keti hapo kwa pavement.
So they told me the office is not yet open, but you can sit there and wait.
Ngoja. Nikiangalia mate imeenda.
So when I look, saliva dry, because there is no place even to spit.
Maana hapo mahali hata pakutema mate hakuna. Bado yale ya kawaida unaweza meza.
It's only the ordinary saliva that you can swallow.
Treni ikaja, kasafiri kaenda Nairobi.
So the train came, and I traveled going to Nairobi.
Humo ndani sikuenda msalani kutema mate.
And inside there, I never went to the toilet to spit.
Watu wanashangaa nimefura kidogo hapa.
So people were surprised my cheek is a bit swollen.
Lakini mimi nisishangai.
But then I'm not surprised.
Najua shetani ameshindwa.
I know the devil is defeated.
Haleluya.
Hallelujah.
Najua shetani ameshindwa.
I know the devil is defeated.
Dunia ya leo shetani ametia hofu.
The present world, the devil has put a lot of fear.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio watu wanarudia dhambi, wanarudia kutenda maovu, maana wamesahaulishwa makuu Mungu aliyofanya.
That's why people are going back to sin. They are going back to doing evil because they have been made to forget the mighty thing that God did.
Unapewa kung'ang'ania yale hujapata, hujapata, hujapata.
You are given to struggle for those things you have not got.
Yale ambayo hayajafanyika maishani mwako, ndio shetani umepewa kutafuta hayo tu.
The things that have not yet done in your life, that's why you are given to look for those things.
Umeacha kushukuru Mungu, kumtukuza Mungu, umesahaulishwa kazi Mungu amefanya maishani mwako.
You are forsaken, thanking God and glorifying God. You have been made to forget the works that God did in your life.
Ndio utaona unatiwa hofu na shetani na wasiwasi na kutoshukuru.
That's why you find fear by the devil is coming to you, and worries, and lack of time, being gratefulness.
Nasi tumashahidi tumemuona Mungu wa mwanzilishi
And we all bear witness that we saw the God of the founder blessing us by giving to him willingly with a heart of thanksgiving.
akitubariki kwa kumtolea kwa hiari, kwa moyo wa shukurani. Tumemuona akibariki.
We saw him blessing.
Leo hata baraka hakuna, lakini hujaona akibariki.
But today, even if there are no blessings, but haven't you seen him blessing you?
Ulifanya nini hata ukaona njia zako zinafunguliwa?
What had you done until you saw your ways opening?
Rudi kufanya hilo hilo, maana yeye ni yule jana, leo na hata milele.
So go back and do the same thing, because it's the same yesterday and today and forever.
Ni wewe umesahau, wewe umesahau jana, lakini Mkristo, haleluya, anayechangamka kila saa, aliye na furaha kila saa, ni yule akumbukaye jana.
It's you have forgotten. You have forgotten. But a Christian, hallelujah, who is always cheering, who has joy all the time, is the one who remembers yesterday.
Jana, usisahau jana.
Don't forget about yesterday.
Jana, anayekumbuka jana, hata leo atakuwa na imani Yesu ni wokovu.
Yesterday. Anyone who remembers yesterday, even today he will have faith that Jesus is the Savior.
Hata kesho atakuwa na imani Yesu ni wokovu, maana anakumbuka jana.
Even tomorrow he'll have faith that Jesus is the Savior, because he remembers yesterday.
Jana alifanya nini?
Yesterday, what did he do?
Jana alifanya nini kwako?
What did he do to you yesterday?
Mbona leo akata tamaa?
And why are you today fainting?
Amen.
Amen. You have forgotten what happened yesterday.
Umesahau jana. Ni yule jana na leo na hata milele.
He's the same yesterday and today and even forever.
Haleluya.
Hallelujah.
Ujaliwe kuwa Mkristo saa yote ukumbukaye jana.
You enable to be a Christian at all time you remembering yesterday.
Leo nyumbani hamuna amani, jana hukuona amani.
Today in the house there's no peace. But did you see peace yesterday?
Mwambie shetani muongo aliyetupa amani mwaka jana, wewe ndio umeleta huu moshi.
So tell the devil you're a liar. The one who gave us peace last year, you are the one who has brought this confusion.
Umeshindwa kwa jina la Yesu.
You are defeated in the name of Jesus.
Alafu unaangalia ile jana ile nilikuwa na amani na nyumbani mwangu, nilikuwa nimeamini nini?
And then you look. Yesterday, I had peace with the people of my house. What had I believed?
Nilikuwa navumilia nini?
Or what was I persevering?
Shetani akitaka kuweza watu na watie hofu, anawapa kusahau jana.
The devil, if he wants to disable you, he will put fear into you. And he will make you forget about yesterday.
Haleluya!
Hallelujah.
Jana, usisahau jana.
Yesterday. Do not forget yesterday.
Haleluya!
Hallelujah.
Mimi sisahau jana yangu, jana yangu, jana yangu kila saa naikumbuka, kila saa naikumbuka, kila saa naikumbuka, kila saa nakumbuka wokovu wake Bwana Yesu alionifanyia kwa maombi ya utumishi wake.
I never forget my yesterday. My yesterday. My yesterday. At all time I remember it. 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 The salvation of the Lord Jesus Christ that he did to me by the prayers of the servant of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio furaha yangu haipungui kila saa.
That's why my joy is never ceasing.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikafika Nairobi.
So I went to Nairobi.
Haleluya!
Hallelujah.
Nilipofika Dandora huko, nilikuwa nilale hapo ndio niende Athi River.
When I went to Dandora there, I was to sleep there in the morning, go to Athi River.
Naona wandugu wananisalimia huku wanashangaa shangaa, maana huku pande, lakini hawaniulizi.
So I saw brothers greeting me, but at the same time they were surprised, why is this place solemn? But then they're not asking me.
Amen.
Amen.
Pastor ndiye akauliza, namna gani pastor?
It is only pastor who asked me, what's the problem?
Nikamwambia nimekuwa na mieleka lakini shetani ameshinda.
Oh, I have been wrestling, but then the devil is defeated.
Hata nisingekuja hapa.
I wouldn't have come here.
Nikamshuhudia vile ilikuwa.
So I gave him the testimony of what happened.
Akasema, baba wewe basi una imani kubwa.
Then he said, oh, Father, you have great faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe vile unavyoshuhudia vita vimekuwako,
You, the way you are testifying about the war that you have undergone, but again you have come here.
lakini hata umefika huko. Amen.
Amen.
Tukalala asubuhi, uvimbe umeisha.
So we slept in the morning. The swelling was gone away.
Haleluya.
Hallelujah.
Uvimbe umeisha kwa jina la Yesu.
The swelling had gone away.
Leo waongofu wamekuwa waoga,
Today, some people have become cowards.
wamerudi wa dini.
They have become religious people.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanakiri Yesu ni Bwana, lakini ndani ya roho zao sivyo walivyo.
They are confessing Jesus to be the Lord, but inside their heart, that's not exactly how they are.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanakiri Yesu ni wa kuokoa, lakini katika moyoni sivyo walivyo,
They confess Jesus as the Savior, but in their heart, that's not how they are.
maana wamesahaulishwa jana, hawakumbuki tena walikotoka.
Because they have been made to forget about yesterday. They no longer remember where they came from.
Matendo makuu Mungu amwanzisha aliyoyafanya,
They might think that God did to them, even if it's not to you.
hata kama si kwako wewe, kwa rafiki yako alifanya nini Mungu?
But then to your friend, what did he do?
Jana hiyo ikumbuke hii, utakuwa mwongofu wa imani kila siku.
Remember that yesterday, you will be a saved man of faith at all times.
Haleluya.
Hallelujah.
Hofu haitakuweza, maana silaha ya shetani ni kutia hofu mwanadamu, woga.
Fear will never disable you, because the weapon of the devil is putting fear in the people of God. Cowardice.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutia hofu, anakuonyesha Mungu hawezi, ili haliwezekani.
So he's showing you God is unable, or this one is impossible.
Umasikini waja, vile biashara imeanza kuanguka, unaenda kuwa masikini, anakutia hofu.
But poverty is coming, or that business going down. You are coming to be a poor man. So he's putting fear into you.
Na kwa sababu amekusahaulisha jana,
And because he has made you to forget about yesterday, truly the business is not going well,
kweli biashara haiendi vizuri, lakini jana hukuiona.
Kuko na kuinuka kuko.
I know to be in lack is there, and also to be uplifted is also there.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu rudi jana.
And again you go back to yesterday.
Jana niliona kufanikiwa, nilikuwa nikifanya nini?
I saw success yesterday. What was I doing?
Nilikuwa nikitii vipi Mungu?
How was I obeying the word of God?
Nilikuwa nikitumikaje Mungu?
How was I serving God?
Haleluya.
Hallelujah.
Nilikuwa nikitumikaje kwa Mungu?
How was I serving to God?
Haya, rudi pale pale, jana ile ile.
Okay, go back to the same place. To that yesterday.
Kumbuka jana ile ile, fanya kama jana ile ile.
Remember that yesterday. And do as you did yesterday.
Imani ya miujiza na uvivio itasonga mbele kwako, maana Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele.
So the faith of miracles and revivals will move ahead with you. Because Jesus Christ is the same yesterday and today and forever.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Je, wewe unakumbuka jana?
So are you remembering yesterday?
Mmoja akatukana akasema, uliokoa wengi tuokoe na sisi.
One railed and he said, you saved many. Why don't you save us also?
Amesahau jana huyu,
He has forgotten about yesterday because war had come.
maana vita vimekuja. Ameona mijeledi,
He has seen the spears.
ameona Yesu anatukanwa, maana yake dhiki imekuja,
He has seen Jesus being railed. The meaning is tribulation has come.
imani imeondoka.
Then faith has gone away.
Anasahau jana, amesahau jana.
You are forgetting about yesterday. You are forgetting about yesterday.
Na jana alitukuza Mungu, hata akasema kweli Yesu ni wa ajabu.
And yesterday you are glorifying God. And truly you said Jesus is wonderful.
Lakini shida zikija, mtu ukisahau jana,
But when problems come, a person who is made to forget about yesterday, you cannot see the salvation again.
huoni wokovu tena. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini silaha ya uendelee kuona muujiza, ujaliwe kila wakati
But then the weapon for you to continue seeing the miracle is to be enabled at all times to remember your yesterday.
kukumbuka jana. Jana yako ilikuweje?
How was your yesterday?
Uliingiaje humu?
How did you come in here?
Haleluya.
Hallelujah.
Uliona nini?
What did you see?
Haleluya.
Hallelujah.
Mmoja akafuatwa, ameona miujiza,
One was followed having seen miracle.
wakamwambia, wewe kufuru Mungu bwana, sisi tunajua wewe ni mwenye dhambi huyu.
And they told him, you have blasphemed God. We know that one is a sinner.
Wasema hata alikuponya macho,
You are saying that he gave you sight.
kipofu tangu kuzaliwa, uongo mtupu,
You are blind from birth. That is a lie.
huyo ni mwenye dhambi huyo.
That is a sinner.
Akasema mimi kama ni mwenye dhambi sijui, nijualo mimi ni kwa kipofu, sasa naona mimi.
He said, if he's a sinner, I don't know. What I know is that I was blind, but now I see.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, tuambie alikuponyaje?
Okay, tell us, how did you receive your sight?
Oh, mnataka niwaelezee?
Or you want me to tell you?
Yaonekana nyinyi mnataka kuwa mwanafunzi wake.
Or you look like you want to become his disciples.
Sema kwenda zako, sisi hatuwezi kuwa mwanafunzi wa Yesu.
They told him, go away, we cannot be his disciples.
Sisi ni wanafunzi wa Musa.
We are disciples of Moses.
Oh, wanafunzi wa Musa.
Or you are disciples of Moses.
Sisi ni wanafunzi wa Baba Musa.
And we are disciples of our father.
Haya, ni wanafunzi wa Musa ninyi, lakini huyu Yesu hamumjui.
So the disciples of Moses, but then you don't know anything about Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyu kijana na ndugu huyu akajaliwa kukumbuka vile Bwana Yesu alivyofumbua macho yangu,
So this young man and this brother was unable to remember exactly the way Jesus gave him his sight, that today he may be a sinner.
leo awe ni mwenye dhambi. Akawaambia, tangu ulimwengu uumbwe hatujasikia mwenye dhambi amefungua mtu macho,
He told them, from the creation of the world, I have never seen a sinner giving sight to a blind man.
amefanya mambo kama haya.
He having done something like this
Tangu ulimwengu uanze hatujasikia mtu amefanya kazi kama hii hapa.
from the creation of this world. We have never heard a person having done something like this.
Kipofu tangu kuzaliwa, tena amjalie kuona.
Somebody who was born blind, and again he gives him sight.
Huyu ni mwenye dhambi huyu kweli?
And again, this one is a sinner.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakaita wazazi wake,
So they called his parents.
wako humo kanisani humo, wakawauliza, huyu ndiye mwana wenu huyu?
They're inside the church there, and they asked them, is this your son?
Akasema ndiyo, tunajua ndiye mwana wetu.
They said, yes, he's our son.
Tuambieni aliponaje?
Then you tell us, how did you receive his sight?
Kama sisi jinsi alipona hatuwezi jua, muulizeni mwenyewe aliponaje.
So they said, we don't know anything about his healing. You ask him how he received his sight.
Na wana hakika ndiye mwana wao na wanajua ni Yesu, lakini wamejaa hofu ya kutengwa na sinagogi.
And they are very sure this is our son. And they know that this is Jesus. But then they are filled with fear of being separated from the synagogue.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakamkana Bwana Yesu, wakamkana Bwana Yesu.
So they denied Jesus Christ. They denied Jesus Christ.
Wameona miujiza kweli, lakini kutambua Yesu,
They have seen the miracle really, but then recognizing Jesus,
kuona uwezo wa Yesu kwamba kama aliponya mwana wetu, hii dini tumekuwa nayo, tumeitwa wazee wa kanisa, lakini havijatuokoa.
seeing the mighty power of Jesus Christ, that if he healed our son and the tribulation we are undergoing, we have been called the church elders, but that one has not brought any salvation.
Tushikamane na kuendelea kuitwa hivyo,
Then why do we cleave to being called that way?
angawa wamwamini Bwana Yesu.
At least for them to believe in Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakaogopa kumkiri Yesu kwamba ni Bwana.
But they fear that confessing To be the Savior.
Wameona miujiza, mtoto wao akiokoka, lakini wakaogopa.
They have seen the miracle, their son being saved, but then they feared.
Haleluya!
Hallelujah.
Hawakuendelea kuona muujiza,
They did not continue seeing the miracle.
wakamrudia tena, tuambie uliponaje?
They went back to him. You tell us, how did you receive your healing?
Akawaambia, ninyi mtakuwa wanafunzi,
Then he said to them, do you want also to become his disciples?
sisi tuwe wanafunzi sisi, toka nje.
We to be disciples? Go out.
Wakamtoa nje.
So they took him out.
Walipomtoa nje, Bwana Yesu akamtokezea,
When they took him out, Jesus came out to him
ambia, unamwamini Yesu mwana wa Mungu?
and told him, do you believe in the Son of God?
Wakasema, ni nani tumwamini?
Then they said, who is it that we believe in him?
Ni nani nimwamini?
Who is it that we may believe in him?
Sema, mimi ndiye niliyekuponya upofu.
Then they said, here I am. I'm the one who healed you of your blindness.
Haleluya!
Hallelujah.
Miujiza inaendelea kufanana na yeye, kufuatana na yeye, maana anakumbuka jana.
So miracles continue following him, because he's remembering of yesterday.
Mtu aliyenifumbua macho huyu, nilikuwa kipofu tangu kuzaliwa, leo awe ni mwenye dhambi kweli?
A person who gave me my sight. I was blind from birth. And today you're calling him a sinner.
Kama yeye ni mwenye dhambi, mimi sijue.
Whether he's a sinner, I'm not aware.
Nijualo nilikuwa kipofu, sasa ninaona.
What I know is that I was blind, but now I receive my sight.
Mbona wewe umejaa wasiwasi?
Then why are you filled with worries?
Na Mungu wa missionary huyu ameonekana kwako.
And God of missionary have been sent to you.
Haleluya!
Hallelujah.
Je, hii shida ulionayo inashinda uwezo wa Bwana Yesu?
Is that your problem you have? Is it overcoming the power of Jesus Christ?
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa siri ni kwamba ujaliwe kila saa kukumbuka.
So the secret is you're enabled at every time to remember.
Haleluya!
Hallelujah. To remember.
Kukumbuka. Hofu inaandama mtu ambaye amesahaulishwa jana.
Fear comes to you because of being made to forget about your yesterday.
Hofu inaandama Mkristo hata kama aliona miujiza, hata kama aliona mema, lakini ukisahaulishwa jana yako, ukisahau, utamtenda Mungu dhambi hata kesho.
Fear is coming to a Christian, even if we saw the miracle, even if we saw the good thing. But once you are made to forget, if you are made to forget your yesterday, you are going to commit sin to God.
Hata leo utatenda Mungu dhambi kwa kunungunika, hata uzuie kumtolea Mungu anavyokuhimiza, maana huoni baraka hapa, yaliyo hapo ni magumu,
Even today, you are going to commit sin to God. Because of murmuring. If in fact you will stop ordaining or giving to God as He's instructing you, because you're no longer seeing blessings there, what is there difficult things?
kwa sababu umesahau jana alivyokuinua na kukuinua.
Because you've forgotten your yesterday, what He uplifted you and how He uplifted you.
Hata utazuia kuagizayo, maana huoni wokovu tena.
And you are going to stop what He's commanding you because you're no longer seeing any salvation.
Lakini ukajaliwa kukumbuka, juzi nilipotii sauti ya Mungu na mwaka jana nilipotii Mungu alivyoniagiza, ijapo nina mizigo ya madeni, lakini nikatimiza Mungu alivyoniagiza.
But if you're unable to remember, when I obeyed the voice of God, and yesterday when I obeyed what God instructed me, even though I have the debt of burdens, but if I fulfill what God has commanded me, I saw that miracle, and I saw that door, and I saw that door.
Niliona mlango ule na nikaona mlango ule na nikaona mlango ule. Haleluya!
Hallelujah.
Mtu akumbukaye saa yote hawezi kukaa katika hofu.
A person who remembers at all time cannot be in fear.
Shetani hawezi kumkalia, maana silaha ya shetani ni hofu,
The devil cannot sit on him, because the weapon of the devil is fear.
na hofu inaandama mtu ambaye amesahau jana, lakini akumbukaye saa yote alikotoka.
And fear follows somebody who has forgotten about his yesterday. But anybody who remembers at all times where he came from, hallelujah, fear cannot disable you.
Haleluya! Hofu haiwezi kumuweza, maana saa yote anauona ukuu wa Bwana Yesu.
Because at all times you are seeing the mightiness of Jesus Christ.
Ndio yule mhalifu akaokolewa yule.
That's why that robber was saved.
Wewe uogope hata Mungu.
Why don't you fear even God?
Sisi tuko hapa kwa dhambi zetu.
We are here because of our sin.
Huyu amefanya nini huyu?
But this one has done nothing. Then you save me, Jesus, Son of God, when you go into paradise.
Uniokoe wewe, Yesu mwana wa Mungu, uendapo peponi. Haleluya!
Hallelujah.
Maana anakumbuka jana aliyoyaona.
Because he's remembering Jesus, what he saw.
Kweli hakuamini, hakukubali kumkiri, lakini aliona akifanya kazi.
Truly, he was not believing. He didn't accept to confess him, but he saw him doing the work.
Leo yuko katika shida, anakumbuka huyu aliokoa wengi huyu, basi hata mimi nami anaweza kuniokoa.
Today he's in problems. He remembers that this one has saved many, and he can also save me. He has believed now because he has remembered the miracle that he saw.
Ameamini sasa, maana amekumbuka miujiza aliyoona, miujiza aliyoiona.
The miracle that he saw.
Haleluya!
Hallelujah.
Akaokolewa.
So he was delivered.
Na Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele.
And Jesus Christ is the same yesterday and today and forever.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Je, wewe unakumbuka jana yako
So are you remembering your yesterday?
au umesahaulishwa?
Or maybe you have been made to forget.
Utaingia kwa manunguniko, hata umtende Mungu dhambi, hata ukufuru Mungu, maana umesahau uliko.
You go to murmuring and even commit sin to God and even blasphemy God because you have forgotten your yesterday.
Mungu akujalie saa yote ukumbukaye Mungu ambaye mwanzilishi alifanya nini maishani.
So may God enable you at all times to remember the God of the founder. What did he do to you?
Haleluya, haleluya,
Hallelujah. Hallelujah.
haleluya!
Hallelujah.
Mimi nikitembea saa yote
When I walk at all times, I remember I came here,
nakumbuka mimi nilikuja hapa, kiatu ni sapata.
I was wearing sandals.
Haleluya!
Hallelujah.
Kiatu ni cha mpale ile, Kanda mbili.
The shoes I was wearing were sandals.
Nilipoanza kutumwa na missionary, nikapata kiatu cha raba, raba shoe.
When missionary began sending me, I got a rubber pair of shoes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nikatumwa huko Langobaya huko.
So I was sent to Langobaya there.
Kwanza nilitumwa Singwaya huko wakina Katoi.
First, I was sent to Shingwaya at Katwe's place.
Upite Marafa basi utembee huko.
First to Marafa, ahead there.
Upite Garashi huko.
Passing Garashi.
Nilipofika hapo Marafa, gari ni moja saa 7.
When I reached Marafa, there was only one PSV vehicle at that time at 1 o'clock.
Ikipita hiyo ni basi, hakuji gari nyingine.
If you miss that one, there is no another vehicle coming.
Nikafika hapo saa 7 ilipofika, wakaniambia hiyo gari haitakuja leo.
So I reached there, and when 1 o'clock came, they told us the bus was not coming, of going to Singwaya, that he may go to Wakala.
Hiyo ya kwenda Singwaya iende mpaka Wakala, leo haiji.
Today is not coming.
Nimetoka Mariakani kote mpaka hapa.
I've traveled from Mariakani all the way to here.
Nikauliza njia ya kwenda Singwaya ni ipi?
So I asked them, which is the way to Shingwaya?
Wakaniambia ni hii barabara hii, uende mpaka huko utaona ya Wakala kuna ingine inaenda left.
They told me, take this road. You go there, you see there is a junction there, going to the left, and take that one.
Haya, ushike hiyo tu, hiyo barabara ya maramu hiyo, utaona umefika Garashi.
It's only the Maram Road. You find yourself reaching Garashi.
Alafu upite Garashi uende.
And again you pass Garashi, go ahead.
Nikanunua mkate wangu,
So I bought a loaf of bread.
mkate nikaununua.
I bought a loaf of bread.
Siku hizo hakuna maji ya kununua.
Those days there was no bottled water.
Nanunua mkate wangu buffalo.
So I bought a loaf of bread.
Nikamwambia mimi naenda mimi. Ah, waenda eh.
So I told them I'm going. Okay, you are going.
Nikashika njia.
So I took my way.
Nikashika njia mimi.
I took my way.
Ninaenda Singwaya.
I was going to Shingwaya.
Na Pastor Katoi yuko huko.
And Pastor Katwe was there.
Amen.
Amen.
Wamedai mhubiri huko.
They wanted a preacher there.
Missionary amenituma huko.
Missionary sent me there.
Basi nikatafuna mkate wangu polepole.
So I chewed my loaf of bread, and God gave me saliva, a lot of saliva.
Na Mungu akaleta mate akawa mengi na meza. Mkate ni pori, pori.
So the loaf of bread, in the bush, in the forest.
Nasikia siku hizi kumelimwa huko.
I hear these days it has been cleared.
Pori limeviringa mpaka huko juu.
But then there was a heavy, dense forest.
Lakini kuna barabara safi tu, lakini hakuna maji.
But then there is a very nice road.
Haleluya.
Hallelujah.
Katika Garashi
So I reached Garashi.
saa 10:30 niko Garashi.
At 4:30 I was at Garashi.
Haya, nataka Singwaya, nikaambiwa haya, shika hiyo.
Okay, I want to go to Singwaya. I was told this is the way.
Kaenda mpaka shule ya Singwaya.
Okay, I went. There's a school in Shingwaya.
Nauliza, naambiwa enda tena huko mbele.
I was told again, okay, move ahead.
Katikati ya msitu ndio kwa kina Katoe huko.
So at the middle of the forest, that is where Katwe's place is.
Naambia wenyewe huko.
So I knocked there.
Saa 11 na nimeingia huko.
It was past 5 o'clock when I was entering there.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema pastor.
Then they said, Pastor.
Wakati huo mambo ya pastor ilikuwa hakuna.
Those days we were not called pastors.
Mwalimu umefika? Namwambia ndio.
Oh, teacher, you have come? Yes, I said yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena nikarudi na mguu tena.
And again, I came back walking.
Kufika huku hizo raba tu zilikuwa zimepasuka huko nyuma.
When I reached here, my rubber shoes were torn here
Hiyo mara nyekundu hiyo kanyaga.
because of that Maram road.
Leo mimi hufikiria mimi
But then today I may think,
gharama zile zote, leo wokovu huu ni uasi.
all that cost. And then today forsake the salvation.
Amen.
Amen.
Leo nifike mahali ni pikipiki
Today I reach a place, I have a motorbike, and then I said, this persecution.
niseme hii ni mateso. Ikiwa niliweza kutembea mwendo ule tena kurudi nako nikaambiwa gari hakuna, nikarudi mpaka Marafa.
If I was able to walk all that distance, and when coming back, I was told there was no vehicle, I also walked again to Marafa.
Haleluya.
Hallelujah.
Mkate nikaumaliza tumboni, bofulo nzima ndi
I chewed the whole loaf of bread, I put it into my stomach, and I was on drinking water.
ikawa ni kunywa maji sasa kwa kina Katoi. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo nione tabu niseme injili ni ngumu.
Today I see in trouble and say that preaching the gospel is difficult.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo nyumba ya matope nimechimba visima niseme injili ni ngumu.
Today in a muddy house, and I've dug some wells, I said that preaching the gospel is difficult.
Mungu akanipa kuvumilia.
God made me to persevere.
Mungu wa missionary akanipa kuvumilia.
God of missionary made me to persevere.
Akanipa kuvumilia.
He gave me to persevere.
Kila saa nakumbuka kutembea kule, kutembea kule.
At all times I remember all that walking, all that walking.
Leo nitende dhambi.
And today commit a sin.
Aliyenitia nguvu wakati ule
The one who strengthened me at that time, and even at this time, will strengthen me the same.
hata saa hii atanitia nguvu kwa jina la Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Aliyenitia nguvu siku zile, alafu ubaya umekuja.
The one who strengthened me that time, and now evil things have come.
Mimi nakumbuka safari hizo zote na mateso yote hayo.
I remember all those journeys and all that persecution.
Huyu Mungu huyu, hata kama jema lile sijalipata, atanipa kwa jina la Yesu.
And this God, even though I have not got that good thing, but he will give it to me in the name of Jesus.
Yale sijapata nitapata kwa jina la Yesu.
All the things I've not got, I'll get them in the name of Jesus.
Aliyenipa kuvumilia yale yote,
The one who made me long suffer for all those things, even this difficult thing will be gone away
hili gumu ataondoa kwa jina la Yesu.
Jana.
Remembering yesterday.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Surely.
Tusomee Kumbukumbu ya Torati 8 11, 12 uteremke hapo.
Let us read from the book of Deuteronomy chapter 8.
Je, wewe unakumbuka jana yako?
So are you remembering your yesterday?
Mbona unamwasi Mungu?
Why are you rebelling against God?
Mbona umejaa mtu wa wasiwasi?
Why are you a man of fears and worries?
Hata leo waona kuachwa na mume.
Even today you are seeing your husband is going to forsake you.
Hakuna mwezi uliona amani.
There is no month of sin peace.
Hakuna mwaka uliona amani.
There is no year of sin peace.
Si ujaliwe kukumbuka jana hiyo.
Why are you not enabled to remember that yesterday and tell God, if you gave me peace yesterday, last year, and the year before last year, I believe you are the same yesterday and today and even forever.
Umwambie Mungu, uliyenipa amani mwaka jana na mwaka juzi, naamini wewe ni yule jana na leo na hata milele. Haleluya.
Hallelujah.
Mimi ndimi nimeacha, mimi ndimi nimeacha utiifu.
I'm the one of forsaken. I'm the one of forsaken. Obedience.
Mungu nisamehe.
Oh God, forgive me.
Najua wewe ni wa kuokoa, lakini umejaa hofu, waona kuachwa, waona kutofaulu, maana umesahau jana yako.
I know you can save. But then you are filled with fear. You are seeing you are going to be forsaken. You are seeing no success. Because you have forgotten your yesterday.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Mkristo imara ambaye hata shetani akaleta hofu
But any firm Christian, even if the devil brings fear, but you continue standing, is the one who remembers about his yesterday every time.
atazidi kusimama, ni yule akumbukaye jana kila saa. Haleluya.
Hallelujah.
Waongofu wanaokumbuka jana
Christians who remember their yesterday, they are very firm.
wako imara, hata vita vijapo
Even if tribulation comes, they are going to oppose the devil in the name of Jesus.
watampinga shetani kwa jina la Yesu, maana wanakumbuka jana walitoka wapi.
Because they are remembering their yesterday.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wana wa Israeli wakamtenda Mungu dhambi,
That's why the Israelites, they committed to God a sin.
wamesahau kila saa, wamesahau.
They had forgotten. At all times they had forgotten.
Musa akawaambia, safari yote hii na miujiza yote ile mlioiona, watu wakunung'unika kila saa, wakifika mahali wameona shida, wamejaa hofu, wanaona kuuawa.
Moses told them, all this traveling and all the miracles that you saw, people of murmuring at all times. When they reach a point they have seen some problem, they are filled with fear. They are thinking they're going to be killed.
Haleluya.
Hallelujah.
Musa akawaambia, ninyi mbona mko hivi?
Then Moses told them, why are you like this?
Hamkumbuki Mungu aliyewaonyesha Misri, miujiza mlioiona?
Why don't you remember all the things that God showed you in Egypt, all the miracles that you saw?
Mwana wa kwanza Misri wa Misri wakafa.
The firstborn of all Egyptians died.
Sisi Waisraeli watoto wetu wa kwanza wote ni wazima.
And our firstborns as Israelites are all saved.
Mungu huyo atakosaje kutuokoa?
Then how won't this God save us?
Ikiwa aliokoa watoto wetu wa kwanza,
If we saved our firstborn,
lakini kila mwana wa kwanza wa Misri alikufa,
but every firstborn of the Egyptians died,
leo atatuangamizaje huyo Mungu?
then how will he today make us perish?
Atutoe mbali huko aje atuangamize hapa?
That he may take us from that far to come and destroy us here.
Ah, we Musa, kwenda zako, umetuleta hapa tufe na njaa.
Oh, Moses, go away. You have brought us here that we may die of hunger.
Ni heri Misri tulikuwa twala tukishiba.
We have died in Egypt. We were eating and getting filled.
Wamesahau jamani, wamesahau jana.
Oh, they have forgotten. They have really forgotten.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Wakamtenda Mungu dhambi.
They committed to God a sin.
Hata wewe unaweza kuwa mtenda Mungu dhambi.
And even you may be committing a sin to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Umenena makufuru mengi juu ya Mungu huyu kwa sababu ya dhiki.
By speaking blasphemy to him, upon this God, because of tribulations.
Haleluya.
Hallelujah.
Dhiki iko.
Tribulation is there.
Bwana Yesu alisema dhiki duniani iko, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Jesus said, tribulation is the world, but then take heart, I have overcome the world.
Haleluya.
Hallelujah.
Jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu.
Take heart, because I have overcome the world.
Na Mungu huyo ndiye tunayemwabudu leo, Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, Mungu mwenye uwezo wa kuokoa, wa kuinua wanyonge kutoka mavumbini na kuwaketisha pamoja na wakuu.
And that God is the God we are worshiping today. The God of Abraham, Isaac, and Jacob. The powerful God who can save us, who can uplift the weak from the dunghill and make them sit together princes.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikawaza mimi, Mungu aliyenitia nguvu wakati huu, leo nikate tamaa, maana nalala nyumba ya mzizimo, ni visima.
So I thought, God who strengthened me, today I faint because I'm sleeping in a cold house, I've dug wells in the house.
Mungu ataniokoa.
Oh, God will save me or deliver me.
Haleluya.
Hallelujah.
Nisamehe Mungu wa mwanzilishi, najua haya yananipata ni dhambi zangu, kuchukia baba, kuchukia wazazi, kudharau wazazi.
Forgive me, O God of the founder. I know this has come to me because of my sins, hating my father, hating my parents, despising my parents.
Mungu nisamehe, najua wewe ni wa kuokoa, wewe ni wa kuokoa, wewe ni wa kuokoa.
But God, forgive me. I know you can save. You can save me. You can save me.
Haleluya.
Hallelujah.
Naamini siku moja utanitoa kwa mizizimo hii, lakini ukitaka nikae ndio utatukuzwa, sawa, lakini najua wewe ni Mungu wa kuokoa, wewe ni Mungu wa kuokoa.
I believe one day you're going to take me out from this cold house. But if you want me to stay here, and that you are going to be glorified, it's okay. But I know you are a God of salvation. You are a God of salvation.
Nikaimba hivyo, nikaimba hivyo moyoni, nikiangalia
So I sang that way. I sang that way in my heart.
Yesterday, he healed him of tuberculosis and healed him of asthma.
Aliniponya TB, akaniponya asma. Haleluya!
Hallelujah.
Hii ni nini hii?
Then what is this?
Haleluya!
Hallelujah.
Muujiza ukaja huko.
Then miracle came.
Haleluya!
Hallelujah.
Leo nalala mahali hakuna matope,
Today I'm sleeping in a house, there's no mud.
pakavu.
A dry place, there's no mud.
Amen.
Amen.
Hati na mimi niingie nyumbani nivue kiatu hapo mlangoni.
That I go into a house putting off my shoes.
Mbali, safari ya mbali hiyo.
Oh, that is a very long journey.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Lakini hali haikuwa hivyo.
But then the condition was not that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anataka afanye miujiza mingi hapa, lakini ninyi mmerudi mmekuwa mmejaa hofu, maana shetani amewapa kusahau.
God wants to do so many miracles here, but then you are all filled with fear because the devil has made you forget.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukiona shetani amefanya ndugu mmoja awe kombo kanisani, lengo pepo anataka muangalie hilo,
That's why when you see the devil has made one brother to be crooked in the church, the idea is all of you want to, the devil wants you to look at him, that you may forget about your yesterday.
msahau jana. Haleluya.
Hallelujah.
Usahau jana Mungu aliyekutoa katika umasikini,
That you may forget about your yesterday, that the God who took you out of poverty, and even the work you have is because of God.
hata kazi ulionayo ni Mungu. Usahau ili usiendelee kumtumikia.
That you forget, that you may not continue serving him.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ukitaka ushinde hofu na woga na kukata tamaa, jaliwa kila saa kukumbuka jana.
But if you want to overcome fear and cowardice and fainting, you are enabled every time to remember your yesterday.
Haleluya.
Hallelujah.
Jana, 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 jana yako ilikuweje?
You are yesterday. You are yesterday. You are yesterday. You are yesterday. How was it?
Tusomee
Read for us.
hiyo Kumbukumbu
Deuteronomy
8:11, 12 teremka.
chapter 8, verse 11, 12, going down.
Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Be aware that thou forget not the Lord thy God in not keeping his commandments and his judgments and his statutes, which I command thee this day, lest when thou hast eaten and art full, and hast built goodly houses and dwelt therein, and when thy herds and thy flock multiply, and thy silver and thy gold is multiplied, and all that thou hast is multiplied, then thine heart be lifted up, and thou forget the Lord thy God, which brought thee forth out of the land of Egypt, from the house of bondage.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukumbuke jana kila wakati,
That you always remember of your yesterday.
jana kila wakati.
Remember your yesterday all time.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio dhiki iko, misiba iko,
Truly tribulation is there. Miseries are there.
yasiyo ya amani yako, lakini jana uliona nini?
Things of no peace are there. But then what did you see yesterday?
Na jana uliona nini?
And what did you see yesterday?
Haleluya.
Hallelujah.
Jana uliona nini?
What did you see yesterday?
Matendo makuu Mungu alifanya maishani mwako, ujaliwe kuyakumbuka kila saa.
The mighty thing that God did to you in your life, you are enabled to remember them at all times.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu ambaye huingiwa na kukata tamaa, hata umuone amejaa manunguniko, hata anaweza kutukana, hata atioe, hata akose heshima mahali ambapo hafai kukosa heshima.
A person who can faint until you see him murmuring, he can even insult, he can even ridicule, and even lack peace where he's not supposed to lack peace.
Amesahau jana huyu.
This one has forgotten about yesterday.
Amen.
Amen.
Amesahau jana huyu
He has forgotten about his yesterday, how he entered into salvation.
alivyoingia humu katika wokovu. Haleluya.
Hallelujah.
Hayo ameyasahau aliyofanyiwa,
He has forgotten all that was done to him.
anapewa kung'ang'ania yale ambayo hajakuwa nayo.
Now he's given to struggle about the thing that he does not have.
Anapewa kung'ang'ania maneno ambayo Mungu hajaamuru kwake,
He's made to struggle about things which God has not yet commanded to go to him.
ndio anafanya dhambi,
That's why he's committing this sin.
kunung'unika, kulaumu, kutukana hata mahali hapafai utukane,
Murmuring, blaming, abusing even a place you're not supposed to abuse,
ukanena mabaya mahali hata hapafai unene mabaya.
speaking ill at a place you're not supposed to speak ill.
Na ukiangalia mtu huyu aliingiaje huyu?
And if you look at this one, how did he come here?
Ndugu huyu alikujaje huyu?
How did he come here?
Amesahau.
He has forgotten.
Haleluya.
Hallelujah.
Amesahau.
He has forgotten. He has forgotten.
Amesahau.
He has forgotten.
Amesahau. Lakini Mungu anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari,
But then God is saying, humble yourself under the
Wakati wake.
That he may uplift you in his due time.
Fedheha zenu mkabidhini yeye.
Oh, give to him all your dismay.
Haleluya.
Hallelujah.
Nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili yeye awakweze kwa wakati wake.
Humble yourself under the courageous arm of God, so that he can uplift you in his due time.
Na wanaokumbuka waliotoka, wanaokumbuka jana, hawana haraka, wanaamini Mungu aliyenitoa pale na akafanya lile na akaniokoa na lile, hata ile atafanya.
And those who remember where they came from, those who remember about their yesterday, they are not in a hurry. They believe that God who took me out of there, and he did that, and he delivered me from there, even this one will do.
Wanaokumbuka jana, haleluya, hawana haraka, hawana haraka.
Those who remember yesterday, hallelujah, they're not in a hurry. They're not in a hurry.
Wanapoomba kitu hakijaja, wanajua Mungu hajataka.
When they pray for something, it's not yet come. They know that God has not yet willed.
Haleluya, Mungu hajapenda.
Hallelujah. God is not yet willing.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanatulia, wanakungoja, wanakungoja.
So they are calm. They are waiting. They are waiting.
Haleluya, hawana haraka.
Hallelujah. They are not in a hurry.
Kesho utaona wamefika, maana wana hakika na Mungu anayemwabudu,
Tomorrow, you find them having grace because they have the assurance that the God they are worshiping,
maana wanakumbuka jana.
because they are remembering about their yesterday.
Ndio anasema jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako
That's why he says, be aware, or lest you forget the Lord your God by not obeying his commandments.
kwa kutozitii amri zake. Kumbuka saa yote aliyokutendea.
Remember at all times what he did to you.
Haleluya, aliyokufanyia.
Hallelujah. Remember all what he did to you.
Mtu saa yote akumbukaye, kijana saa yote akumbukaye, msichana saa yote akumbukaye, mzee saa yote akumbukaye jana yake, si rahisi kumtenda Mungu dhambi.
A person who remembers at all times. A young man who always remembers. A girl who always remembers. An old man who always remembers his yesterday. It's not easy for him to commit a sin to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu aliyeniokoa na lile na akaniokoa na lile, leo nimtende dhambi, nimuzuie, nimuzuilie anavyonihimiza nimtumikie,
God who delivered me from that, and he delivered me from that. Then today I commit a sin to him. Then you stop him. That I stop whatever he's commanding me that I serve him.
na hata mema haya ni yeye ndiye amenipa.
And even all these good things, it's him that's blessed me.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya magumu haya hata yaangalia,
All these difficult things will go away.
taendelea kuona ukuu wa Mungu.
You continue seeing the mightiness of Jesus Christ.
Je, wewe unakumbuka saa yote?
So are you remembering always?
Mbona usiwe mtu wa furaha?
Why don't you become a man of joy?
Mtu anayekumbuka saa yote anashukuru Mungu.
A person who remembers always is thanking God.
Asante Mungu wa mwanzilishi wa Ibrahim, Isaka na Yakobo.
Thank you, God of the founder of Abraham, Isaac, and Jacob.
Hata ubaya umekuja, utasikia anaimba imo nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Bwana Yesu.
Even the evil has come. But then you hear he's singing about the power of Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Anaimba imo nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Bwana Yesu.
He's singing there is power, wonderful power in the blood of Jesus Christ.
Kesho utamuona hayuko pale tena, Mungu amemvusha.
Tomorrow you see him, he's no longer there. God has made him or given a breakthrough.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio yule akasema, wewe uogope hata Mungu?
That's why that one said, why don't you fear even God?
Sisi tuko hapa kwa dhambi zetu, huyu amefanya nini kustahili kuwekwa hapa?
We are here because of our sins, but this one has done nothing. For him to deserve to be put here, he's the Son of God.
Huyu ni mwana wa Mungu. Huyu alikuwa hasemi hivyo bure, maana amekumbuka jana aliyoyaona Bwana Yesu akifanya, yakamfanya aokoke.
He was not saying that in vain, because he had remembered about his yesterday, what he saw Jesus doing. That made him to be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Ati atukane, akasema hapana, huyu ni Kristo Yesu mwana wa Mungu.
That he may abuse. No, he said, no. This one is Christ Jesus, the Son of God.
Sisi tuko hapa kwa dhambi zetu, lakini huyu hana hatia, uniokoe uendapo peponi.
We are here because of our sins, but this one is innocent. Oh, save me when you go into paradise.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu akamwambia, leo nitakuwa na wewe, leo nitakuwa na wewe, leo nitakuwa na wewe.
And Jesus told him, today you shall be together with me. Today you shall be together with me. Today you shall be together with me.
Mbona wewe wakosa kuingia katika miujiza?
Why are you missing to enter into miracles?
Maana shida kidogo ikija, umejaa kulaumu na kunung'unika.
Because when a little problem comes, you are filled with blaming and murmuring.
Siku hizi zile za zamani, siku hizi wewe kuokoka si kama kule kwa zamani, siku hizi wokovu si ule.
Oh, these days are not like the olden days. These days salvation is not like before. Or this day salvation is not the same.
Wokovu ulikuwa jana, lakini leo si tena.
Oh, yeah. Salvation was yesterday, but today is no longer.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe ndio umesahau.
You are the one who has forgotten.
Yesu Kristo ni yule jana na leo na hata milele, hajabadilika na hatabadilika.
But Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever. He has never changed, and he will never change.
Yeye bado ni wa kuokoa kwa wanaokumbuka jana.
He is still the healer to those who remember their yesterday.
Tusomee tumalize.
You read for other may wind up.
Anasema jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa Misri.
He is saying, be aware that you may forget the Lord your God, the one who took you out of Egypt.
Kumbuka saa yote jana yako uliona nini?
Remember at all times, you are yesterday. What did you see?
Ulikuwa na kidonda sugu kimeshinda waganga, leo kilipona, hata unavaa viatu.
You had a very chronic sore that had overcome all physicians. Today you are healed and you're able to wear shoes.
Haleluya.
Hallelujah.
Msichana leo unatembea, ulikuwa na Jeraha la kidonda ambacho kimeshinda waganga, lakini kwa Mungu wa missionary huyo ukaongozwa na wahubiri, leo mguu umekuwa safi.
God, you're able to walk today. You had a wound somewhere that had overcome all physicians. But to the God of missionary, you are guided by preachers. Today the leg is okay.
Anayekumbuka hilo saa yote,
Anybody who remembers that always, that you push into the bush and commit sin with him, no, you can never see him there.
umkute porini anafanya dhambi, hutamuona huko. Mungu aliyeniokoa mimi na jeraha lile na mabaya yale, leo nakanyaga niingie porini mimi, haleluya, nimrudie dhambi tena.
God who delivered me from there, from that wound, and from that evil, and today I said that I go to the bush, hallelujah, that I go back to sin.
Utaona anasema hapana.
You find him saying no, hallelujah.
Haleluya! Kama ana nguvu za dhambi zimemshinda, atakuja kwa wahubiri.
If the power of sin has overcome him, he will come to preachers.
Lakini nimtende dhambi Mungu aliyenitoa pale, hata mguu ungekatika, ni Mungu huyu.
But then I commit sin to God, the one who took me from there. Even my leg would have been amputated. But this God, a person like that one, who remembers about it yesterday, you cannot take him and never take him to sin.
Mtu kama huyu akumbukaye jana huyu, humtoi wala humpeleki dhambini. Haleluya!
Hallelujah.
Lakini wanaosahau wanamtenda Mungu dhambi.
But those who forget are committing to God a sin.
Je, wewe unakumbuka jana yako?
So are you always remembering your yesterday?
Mungu akujalie saa yote kukumbuka jana yako.
May God enable you at all times to remember your yesterday.
Haleluya!
Hallelujah.
Jana yako, jana yako, jana yako.
You are yesterday. You are yesterday. You are yesterday.
Ushuhuda huko mwingi humu, nitaurudia siku zijazo karibuni, maana ushuhuda unatia moyo kabisa.
There are so many testimonies around here. We'll begin testifying time coming because testimonies are encouraging.
Haleluya!
Hallelujah.
Mama mmoja akashuhudia hapa, tumbo limeoza.
One mother testified here how the womb was rotten.
Amen.
Amen.
Lakini kwa Mungu huyu kuoza kukaondoka, hata akatunga mimba.
But to this God, that rod went away and she conceived.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa ili awe na silaha ni akumbuke hilo kila saa,
So now, that she should have a weapon. For her to have a weapon, she should always remember that.
lakini akasahaulishwa, kusahaulishwa, akisahaulishwa jana hiyo,
But if she's made to forget, she's made to forget. If she's made to forget about that yesterday,
hata kufanya dhambi rahisi.
she can even commit a sin.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini akumbukaye, mimi nilikuwa kifoni, aliyenifufua ni Mungu huyu wa missionary.
But anybody who remembers that I was in the point of death, the one who resurrected me is the God of missionary.
Waganga wameshindwa, wa kienyeji, madaktari, lakini utumbo uliooza ukapona
All the physicians have been overcome, traditional medicine men and physicians, but the intestine that was rotten was healed by the prayers of the servant of God, Emmanuel K.
kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
Mzungu.
Haleluya!
Hallelujah.
Tena wakati huo ni mzee wa kanisa,
And at that time, he was a church elder.
na leo ndio amepewa upanga.
And today is the one who's been given the rod, the sword.
Basi utamwona na heshima zaidi mtu kama huyo, utaona anakutambua zaidi,
So you find him, all time he has honoring the person. You find her recognizing always.
hata kama kuna vita gani mahali hapo, lakini anakumbuka heshima yake itaongezeka.
Even if the place is undergoing any war, but then she remembers, her honor will always be multiplying.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini mtu akisahau, tusomee tumalize.
But anybody forgetting, you read for that may wind up.
Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Be aware that thou forget not the Lord thy God in not keeping his commandments and his judgments and his statutes, which I command thee this day. Lest when thou hast eaten and art full, and hast built goodly houses, and dwelt therein, and when thy herds and thy flock multiply, and thy silver and thy gold is multiplied, and all that thou hast is multiplied, then thine heart be lifted up, and thou forget the Lord thy God, which brought thee forth out of the land of Egypt, from the house of bondage.
Haleluya!
Hallelujah.
Sisi tuko hapa kwa nyumba ya mwanzilishi, Mungu wa missionary tulivyoheshimu na kupenda.
So we are here in the house of the founder, God of missionary, the way we honored and love.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio wa nyumba hiyo, hata ukamwona na unyonge gani,
That's why the people of the house, even if you see him with any weakness, no, that is not upon you.
hilo si lako. Haleluya!
Hallelujah.
Maana tuko hapa usalama wetu, tuliona wokovu huu kwa heshima hiyo.
Because we are here, our safety. We saw salvation because of the honor.
Tukikumbuka wokovu huu tuliupata wapi?
So once we remember that salvation, where did we get it from?
Haleluya!
Hallelujah.
Twadumisha heshima hiyo.
Then we will be permanently honoring.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana tuliona wokovu wapi?
Because we saw his salvation.
Daudi alikataa kabisa
David refused
Hajiokoi mwenyewe?
He saved people. Why don't he save himself?
Tuko duniani hapa na kila mwanadamu mwenye mwili huu anaweza kujikwaa, anaweza kwenda kombo.
You are in the world here. And anybody in this flesh can even stumble, can even go astray.
Amen.
Amen.
Hatu wanadamu.
Because we're human beings.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Paulo akasema, wapeni watu wote haki zao.
That's why Paul says, give all people their right.
Astahilie hofu hofu, astahilie heshima heshima.
Anyone who deserves fear, fear. And anyone who deserves honor, honor.
Wapeni watu wote haki zao.
Give all people their right.
Haleluya.
Hallelujah.
Yule mwizi pale msalabani, kweli Bwana Yesu katika hali ya unyonge, yuko hali ya kushindwa, ni kama hana nguvu, ni kama amewezwa, lakini akajaliwa kutambua, akajua pamoja na hivyo huyu mtu ni mtu wa Mungu, hastahili kuwa pale alipo,
The robber at the cross, truly Jesus is a point of weakness, is a point of being defeated. It's like he has no power. It's like he has been disabled. But then he was unable to recognize. He knew together with all that, this is a man of God. He does not deserve to be where he is.
mijeledi ile hastahili kuwa nayo,
He does not deserve to be speared.
ni mtu wa Mungu.
He is a man of God.
Akaomba uniokoe.
So he prayed that you say, remember me.
Haleluya.
Hallelujah.
Akajaliwa kuheshimu, yuko msalabani kweli, lakini akajua hapana, yeye yuko pale, ni shetani ndiye amemuonea, lakini yule ni mtu wa Mungu yule.
He was unable to honor. Truly he's on the cross, but he knew no. He is there. It is the devil depriving him. But he's a man of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Yuko peponi mpaka kesho, maana alijaliwa kukumbuka, kukumbuka.
He is in heaven even today because he was unable to remember. To remember.
Na waomba tusimame.
I beseech you to stand up.
Mbona wewe umejaa kwa tamaa?
Why are you fainting?
Na tuliitwa na Mungu turithi mema, na Mungu wetu wa miujiza na uvivio bado anafanya kazi mpaka leo.
And we were called by God to inherit good things. And our God of miracles and revival is still working even today.
Imani ya miujiza na uvivio bado yasonga mbele.
The faith of miracles and revival still moving ahead.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini leo hofu imejaa humu, hofu, hofu, maana watu wamesahau jana, wamesahaulishwa jana.
But today there is a lot of fear around here because people have forgotten about their yesterday. They have been made to forget about their yesterday.
Lakini Mungu akujalie kuwa yule akumbukaye jana makuu Mungu aliyokuonyesha, wokovu mkuu uliouona.
But may God enable you to be that one who remembers yesterday. They might think that God did to you. The salvation that you saw.
Mwambie Bwana, nijalie kukumbuka mimi, nimesahaulishwa.
And tell God, enable me to remember. I've been made to forget.
Haleluya.
Hallelujah.
Sina kutambua tena.
Without, I have no recognition anymore.
Mungu nisamehe, unijalie kule kuwa yule akumbukaye saa yote
But God forgive me and enable me to be that one who remembers at all times
makuu ulionifanyia, wokovu mkuu uliodhihirisha kwangu.
the mighty thing that you did to me, the great salvation that you did to me.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama mna wimbo tuimbe.
If you have a song you can give us, our God our Father.
Mungu wetu wa zamani, tunajua Baba anaangalia tu, na tukiimba wimbo huo anasikia kwenda
We know that our Father is watching us.
Tuamini kwake, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
mbele.
Oh, tufurahi tena tumsifu,
Tumsifu tuamini kwake, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
tuamini kwake. Oh, tufurahi tena tumsifu,
Tumsifu tuamini kwake, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
tuamini kwake. Watu wote tufurahi tena tumsifu,
Tumsifu tuamini kwake, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
tuamini kwake. Sisi sote tufurahi tena tumsifu,
Tumsifu tuamini kwake, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
tuamini kwake. Oh, hakuna mwingine
Mungu wetu wa zamani.
mwingine,
Mungu wetu wa zamani.
oh, hakuna mwingine.
Mungu wetu wa zamani.
Oh, tufurahi kwake,
Mungu wetu wa zamani.
oh, tufurahi kwake,
Mungu wetu wa zamani.
oh, tufurahi kwake.
Mungu wetu wa zamani.
Oh, Mungu anayeokoa,
Mungu wetu wa zamani.
oh, Mungu anayesamehe, oh, tufurahi kwake,
Mungu wetu wa zamani.
Ndani ya mtumishi wako. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni yule jana, leo na hata milele, hujabadilika na hutabadilika. Wewe ni Mungu wa miujiza na uvivio, bado inasonga mbele kwa waaminio, kwa wapendao, kwa wakumbukao kila saa jana yao. Baba, ni miujiza mingi umefanya katikati yetu, umedhihirika kwetu Baba kwa mengi miujiza na uvivio mwingi. Lakini angalia yule ndugu amejaa hofu na wasiwasi, leo haoni kuokoka tena, leo haoni kupona tena, maana amesahaulishwa jana. Ndio maana amejaa hofu, amejaa woga, anaona kufilisika, haoni kufaulu, haoni kujenga, haoni kupata shamba, anaona kufa masikini. Na kuna muujiza umefanya maishani mwake, yako aliyoyasikia umeyatenda kwa wandugu na wadada kanisani, lakini amesahaulishwa. Mjalie kila mmoja Baba kukumbuka jana, kukumbuka aliyoyaona, maana anayekumbuka kila saa jana yake na aliyoyaona, hofu haimuwezi, hofu haimuwezi, hofu haimuwezi. Maana shetani silaha yake kwa watu wako ni hofu. Baada ya kuwasaulisha walikotoka, anatia hofu, anatia woga, wajione hawako salama. Ponya hofu ndani ya watu wako kwa kuwapa saa yote kukumbuka jana. Ondoa hofu ndani ya moyo wa kila mmoja kwa saa yote kuwapa kukumbuka walikotoka. Hata ndugu yule ananena makufuru, anatukana mahali hapafai kutukanwa, anakosa heshima mahali panapostahili heshima, maana amesahaulishwa alikotoka. Baba, asante, naamini Baba waenda kuponya watu wako hofu. Ndugu yule haoni kupona tena kwa imani, maana amesahaulishwa, amesahaulishwa miujiza aliyoiona ikifanywa katikati ya ndugu zake, haoni tena, hofu imemwandama. Ponya roho ya hofu ndani ya kila mmoja, uregeshe watu wako imani timilifu iliyothabiti katika mioyo yao, kwa kuwapa kukumbuka kila saa jana wokovu mkuu ambao umefanya katikati yetu, kwa tulioyaona na kwa tulioyasikia, tulioyaona na kuyasikia, tulioyaona milini mwetu, maishani mwetu na tulioyasikia. Bwana, umjalie kila mmoja kukumbuka jana hiyo, umuondolee hofu yule kijana na yule ndugu na yule dada na yule mzee, umuondolee hofu ambayo imemwandama, hata haoni usalama, haoni kupona, haoni kuokoka, anaona kuangamia. Maana shetani amemtia hofu kwa kumsahaulisha jana aliyoyasikia na aliyoyaona. Na wewe Yesu Kristo ni wewe yule jana, leo na hata milele, bado wewe ni wa miujiza kwa wanaokumbuka kila saa. Sante Bwana Yesu kutenda, sante Bwana Yesu kuponya watu wako hofu kwa kuwapa kukumbuka jana, kuwapa kukumbuka jana, kuwapa kukumbuka jana, wasiwe watu wanaong'ang'ania ambao hawajayapata. Saa yote wape kukumbuka ulioyatenda jana, walioyasikia, ulioyafanya na walioyaona katika maisha yao. Asante Bwana Yesu kutenda. Hebu ndugu mpendwa, upendwaye na Bwana Yesu, imani ya miujiza na uvivio inasonga mbele kwa wanaokumbuka, kwa wanaokumbuka.
My beloved brethren, who is most loved by Jesus Christ, the faith of miracles and revival is moving ahead to those who remember. To those who remember.
Hawaachi kutumikia Mungu hata kama kuna upungufu, maana wanakumbuka hata mahali wanapolala ni Mungu wa mwanzilishi, hata kula anakokula ni Mungu wa mwanzilishi.
They don't stop serving God, even if they are in deficiency or lack, but they're still remembering. Even at the place they're sleeping, it is God of the founder. Even the eating they're eating, is the God of the founder.
Amefika hapo, si nguvu zake,
He has come to that point. It's not through his strength.
wapewe kukumbuka hivyo,
You are enabled to remember that,
wapate kukutukuza wewe.
that they may glorify you.
Hebu ndugu mpendwa, muombe Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu asante kwa ujumbe huo.
My beloved brethren, pray to the Lord Jesus Christ. Tell Jesus, thank you for this message.
Nimejaa hofu na wasiwasi, maana shetani amenipa kusahau jana,
I'm filled with fear and worries because the devil has made me forget about my yesterday.
sina kukumbuka tena.
I cannot remember anymore.
Na wewe una Nimeyasikia, nimeona mengi, nimesikia mengi, kila saa maishani mwangu.
And there are so many things I've heard, and I've seen so many things, and I've heard so many things. At all times in my life, enable me to remember what I saw and what I heard,
Nipe kukumbuka niliyoyaona na niliyoyasikia, ili uniondolee hofu maishani mwangu.
so that you can remove fear from my heart, so that we close our eyes.
Hebu hivyo tumefunga macho, kila mmoja mwambie Bwana Yesu, unisamehe, nimejaa hofu, maana nimekuwa mtu aliyesahau.
Everyone to tell Jesus Christ, forgive me, I'm filled with fear, because I'm a man who forgets.
Ndio maana miujiza na uvuvio ziko mbali na mimi, na wewe ni yule jana, leo na hata milele,
That's why miracles and revivals are no longer following me. And you are the same yesterday, today, and forever.
maana nimesahau.
Because I've forgotten.
Unijalie moyo ukumbukao, roho ikumbukayo, roho ikumbukayo niliyoyaona na kuyasikia jana na juzi, ili ndani mwangu niwe na moyo ulio thabiti kwa imani.
Enable me to have a heart that remembers, a heart that remembers, a heart that remembers what I saw and what I heard yesterday and the day before yesterday in my life, so that I can have a heart that is very firm.
Hebu tuombe.
Let us all pray.
Baba, asante Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kiamziwa, umedhihirika kwetu Bwana kwamba wewe ni Mungu wa kuokoa. Asante. Umedhihirika kwetu Baba kwamba wewe ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoa mwanadamu motoni na wewe Jehova. Ni asante Bwana Yesu, nakushukuru. Ni asante Baba, tunakutukuza. Ee Mungu wa missionary, jalia ndugu hawa wamejaa hofu na wasiwasi, maana wamesahaulishwa jana, wamesahaulishwa walikotoka Bwana. Walioyaona na kuyasikia wameyasahau, ndio maana wamejaa hofu na wasiwasi, kama yule mhalifu pale msalabani akajawa na hofu na wasiwasi, maana haoni tena. Wajalie ndugu hawa Baba kukumbuka jana, kukumbuka jana, kukumbuka jana, wawe wale wakumbukao Bwana jana yao walioyasikia na kuyaona. Maana wewe Yesu yule jana, leo na hata milele Bwana, hujabadilika na hutabadilika. Hujabadilika Bwana Yesu na hutabadilika Baba wa mbinguni. Hujabadilika Bwana Yesu na wewe hutabadilika. Wewe ni yule jana, leo na hata milele. Hujabadilika na hutabadilika. Unabaki wa kuokoa, unabaki wa kuponya, unabaki ni wa kubariki. Ponya watu wako Baba hofu na wasiwasi ambazo zimeletwa na kusahau. Maana waliposahau wana wa Israeli walitenda dhambi. Baba, asante na kushukuru. Mungu wa mwanzilishi, asante na kutukuza. Baba wa mbinguni, asante na kushukuru. Mchungaji mwema, ni asante na kutukuza. Ni asante Baba na kushukuru. Mfalme wa mbingu na nchi, ponya hofu watu wako Baba. Leo wamerudi wa dini, wamerudi kawa sawasawa na wadini, wanafanana waaminio, lakini sio vilivyo moyoni mwao. Wanafanana waaminio, lakini rohoni mwao sivyo walivyo, maana hofu imejaa. Ponya hofu Bwana Yesu watu wako, kawaponye hofu Bwana Yesu kwa kuwapa kukumbuka Bwana Yesu jana yao. Waponye hofu kwa kuwapa kukumbuka Bwana Yesu jana. Asante mchungaji mwema na kushukuru. Waponye hofu kwa kuwapa kukumbuka jana, maana wewe ni yule jana, leo na hata milele Bwana Yesu, na hutabadilika. Wewe hutabadilika Bwana Yesu, ni wewe yule jana, leo na hata milele, hutabadilika Bwana Yesu. Asante mchungaji mwema, tukushukuru. Asante Baba, tukutukuza, mfalme wa mbingu na nchi, tukutukuza Baba. Mungu wa mwanzilishi, ni asante. Utukuzwe Baba, Tukuzwe ndugu yetu. Ni asante mchungaji mwema. Ni asante Bwana Yesu kutukuza. Mungu wa mwanzilishi. Asante. Asante Bwana Yesu. Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Kumbuka jana.
Remembering your yesterday.
Hofu itoke wapi?
Where will fear come from?
Utaona Mungu ni wa kuokoa tu saa yote.
You find God in your life.
Hey Yesu, nikumbuke uingiapo peponi.
Oh Jesus, remember me when you enter into your kingdom.
Maana alijaliwa kukumbuka yale aliyofanya huyu.
Because he was unable to remember the thing that he did.
Huyu ni Mwokozi.
No, this one is a savior.
Unikumbuke.
Remember me.
Haleluya. Hata atukane mtu akumbukaye, hata atukane, hata afedheheshe, na anakumbuka, si rahisi.
Hallelujah. That he may be abused. Somebody who remembers. That he may abuse. That he may dismay. And he remembers. It's not easy.
Hata akaona ubaya namna gani,
Even if he sees any evil, he remembers the thing that I heard and saw.
anakumbuka niliyoyasikia na kuyaona. Ni uongo, yule hana hatia, yule hana hatia, yule ni pepo tu amepata nafasi pale, lakini hana hatia yule.
No, this is a lie what he's saying. This one is very innocent. It's only the devil having got a chance, but this one is innocent.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana anakumbuka.
Because he remembers.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tumalize ibada yetu.
So we have come to the end of our service.
Amen.
Amen. We are crying.
Tufunge macho.
Close our eyes.
Dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One sister closing prayer.
Asante Mtakatifu mwema, nakushukuru Mungu mkuu, Mungu wa mwanzilishi uliye hai ndani ya mtumishi wako Baba. Ni neno jema ambalo Baba umelituma kwetu. Angalia Baba, mema tunayakosa kwa sababu ya hofu. Angalia Baba, tumesahau tuliyotendewa, na hiyo ni mengi Baba ambayo umeyatenda. Ninaamini Mungu wa mama mwanzilishi, neno hili hukulituma bure, una lengo na kusudi Baba katika maishani mwetu. Hivyo tia nguvu kwa mtumishi wako Baba, ili neno hili tukaweze kula na kunywa kila wakati Baba, ukiwa na lengo na kusudi Baba kwa mkubwa na mdogo. Jehova, neno hili Baba umelituma sio bure, uko na lengo na kusudi Baba katika maishani mwetu. Tunakuinua, tunakutukuza, maana hakika Baba umetupenda. Hivyo ibada hii tumeifungua mikononi mwako Baba, tunairegesha tena mikononi mwako, ukaweze kututawala Baba. Nyuma ya mtumishi wako Baba funika na amani yako, nyuma ya mwanzilishi wako Baba funika na utukufu wako Baba, ukaweze kututawala. Wale ambao Mwokozi mwana Mungu tutapanda na kushuka Baba, ukaweze kuwa pamoja nasi, utufunike Mungu wa mwanzilishi na uwepo wako Jehova. Nasema ni asante nikiamini Baba wewe ni mtendaji, unatenda sawa na mapenzi yako. Hivyo tumefunga ibada hii Baba, ukaweze kutuajalia Baba kuenenda katika neno hili Baba, kutia matendo katika neno hili Baba, kutenda Baba sawa na mapenzi yako. Ninasema ni asante nikiamini Baba umetenda tena kutimiliza. Ni katika jina kuu la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini.
Amen. Asante Mungu wa mwanzilishi. Amen.
Amen.
Karibu mama.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Na Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Oh, atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale, atawale Baba, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Katika kazi zangu, katika biashara zangu, mpe Yesu atawale.